Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa siku hii leo tena asubuhi na wiki nzima ambayo umetulinda. Tunaingia tena kipindi hiki kujifunza neno lako na zaidi sana katika mafunzo tulionayo tunayoendelea nayo. Kaendelee kuwa ni mwalimu mwema ambaye atatufundisha. Roho Mtakatifu akaendelee kutusaidia pale ambapo tunakuwa na unyonge na udhaifu, ukapate kututia nguvu zaidi ili kwamba tupate kusonga mbele na kuendelea katika safari hii. Asante kwa ajili ya wote ambao wanahusika pia darasa hili, ukapate kutupa uelewa wa pamoja ili kwamba tukapate kuitenda kazi yako kwa pamoja. Katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen. Tuanze kuangalia maandiko na nafikiri tunakuwa katika, kama sikosei, ni sehemu ya pili, sio? Tunaingia sehemu ya pili. Tunaingia sehemu ya pili kwa pamoja. Tunaingia sehemu ya pili, sio? Ndio. Sawa. Kijibu inafurahisha kwa sababu kunyamaza na maana kwamba sijaeleweka. Kijibu inakuwa kwamba unashirikiana darasani. Na darasa sio la kwangu mimi mwenyewe. Na sehemu ya pili maana yake sasa tunaingia katika, tumeshaangalia Kristo ambaye ndio asili, ndio ambaye ametuletea wokovu, lakini pia sasa tunaangalia kujua wokovu. Na kabla tujaenda, hebu tusome maandiko kwanza. Tutamuliwa na Warumi mlango wa 6 mstari wa 23. Warumi mlango wa 6 mstari wa 23, na nafikiri mstari ambao tumeukariri, na kama umeukariri unaweza ukasema kwenye kumbukumbu, lakini kama hujakariri basi ni vizuri ukasoma. Lakini pia ningekushauri ukariri huu mstari, sawa? Ya, kama unajua kati ya mistari michache ambayo unatakiwa uikariri, huu ni mmoja wapo. Na mistari mingine kuna mstari kama Yohana 3:16 umeukariri, lakini wa Efeso mlango wa 2 8 na 9 umeukariri. Lakini pia Warumi 3:23 umekariri, Warumi 6:23 umekariri. Yaani mistari ambayo, kuna mistari ambayo ni ya kiuinjilisti ambayo ni vizuri ukaikariri kwamba tunapoenda kuhubiri Injili ile mistari unakuwa nayo. Naomba tusome Warumi 6:23 kwa pamoja. 1 2 3.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Katika Kristo Yesu.
Amen.
Kuna mambo machache yanayozungumziwa katika mstari huu. Ni mstari ambao ni mwepesi sana, lakini pia ni mstari ambao unaweza ukauzungumzia kwa mwaka mzima au kwa siku zote. Unaweza ukaamua ukaendeleza mafundisho yako kwa mstari huu mmoja tu kwa kipindi kirefu sana, kwa jinsi ambavyo utaona, utauangalia katika mitazamo na kona mbalimbali za jinsi ambavyo inazungumziwa. Mshahara nini? Tunapozungumzia habari ya mshahara, mshahara ni kitu ambacho ni lazima upewe. Na mwandishi mmoja alipokuwa anauelezea mstari wa Warumi 6:23 akauzungumzia katika mtazamo wa kanuni za kijeshi. Sio wakati ule Warumi walikuwa askari wa Kirumi anaenda vitani, na askari wa Kirumi anapoenda vitani, anapopigana vita, anapokuwa katika kutimiza wajibu wake, kuna kitu ambacho anatakiwa apewe. Ni nini? Mshahara, wage. Yaani ukimaliza kazi yako ambayo unatakiwa upate kuifanya, unalipwa mshahara, unapewa kitu ambacho unakistahili. Hiyo ni stahiki, wanasema ni stahiki. Lakini wakati huo anasema kwamba kwa maana mshahara maana yake ni kwamba ni kitu ambacho unahitaji. Mshahara wa dhambi, matokeo au kitu ambacho kinalipwa katika hali ya mtu ambaye ametenda dhambi, natakiwa kuwe ni mauti. Kumbe kuna kitu kibaya hapa. Mara nyingi sana tunategemea mshahara ikiwa ni kitu kizuri. Lakini hapa katika mtazamo wa Paulo anapoandika anasema kwamba mshahara wa kile ambacho kimefanyika ambacho kizuri pia ni mshahara wake ni kitu ambacho sio kizuri pia. Sehemu ya pili akasema bali karama. Sasa hapo karama pia ni neno ambalo linatumika ni kama ni zawadi. Okay, unapokuwa vitani, askari anapokuwa vitani, wakati mwingine anapofanya kazi ni lazima ikifika muda fulani wa kulipwa mshahara, analipwa mshahara. Hiyo ni lazima, hiyo ni haki. Lakini wakati huo huo inawezekana askari huyu huyu amefanya jambo fulani ambalo linahitaji kupewa kitu ambacho inaita Remuneration, yani unapewa kitu kama motisha. Sasa wakati mwingine ukiwa vitani unapewa motisha, anapopewa motisha hiyo sio lazima. Huwezi kusema kwamba mbona umepewa motisha hujanipa mimi motisha. Tuko pamoja. Okay, let's say tuko hapa pamoja darasani. Tumeamua tutoe motisha labda kwa baadhi ya wanafunzi, huwezi kusema kwamba mbona mimi sijapewa, sio haki. Ni kitu ambacho unapewa ambacho hustahili, unapewa tu kwa sababu labda principal ameamua atoe baadhi ya watu, amesema kwamba labda wale ambao wamefanya kazi wameangusha mtihani, nataka niwape soda moja moja. Huwezi kusema mimi sijapewa soda. Kwa ni haki? Hakuna sheria kwamba lazima wanafunzi wapewe soda, lakini kwa sababu imetokea ukapewa, basi ile ni zawadi, ni karama. Na karama ya Mungu nasema ni gift. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu ambaye ni Bwana wetu. Sasa hapo kwa nini vyote vinajitokeza? Vinajitokeza kwa sababu ya anguko la mwanadamu. Na kwa sababu ya anguko la mwanadamu, mara baada ya kuanguka, alichotakiwa alipwe kwa sababu ya maisha ambayo tumeendelea kuishi, malipo sahihi ambayo tuliyapokea tuliyastahili ni mauti. Na mauti inayozungumziwa mahali hapa ni nini? Katika kitabu cha Mwanzo alizungumza vizuri kwamba siku utakapofanya hili, utakapoacha kutii, kufa utakufa hakika. Na huyu mwanadamu alikufa, na si kwamba alikufa tu kwamba alirudi mavumbini, kwa sababu mavumbini alitoka na atarudi mavumbini. Hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa kwamba kwa sababu uliambiwa umetoka mavumbini utarudi mavumbini, alikufa. Lakini wakati huo huo pia alikufa kwa sababu ule ushirika aliokuwa na Mungu ulikatika, uliondoka. Na sio hivyo tu, lakini huyu mwanadamu pia asipokuwa makini, pasipo Mwokozi, pasipo wokovu, pasipo Yesu Kristo, pasipokuwa karama, pasipokuwa na hii zawadi, huyu mwanadamu anakuwa katika hali ya kuwa na kifo cha milele ambayo tunapewa sasa hii ni eternal condemnation. Anatengwa na Mungu maisha milele, hata kuwa tena na uhusiano na Mungu kabisa. Wanasema kifo cha kwanza na cha pili sio tatizo sana. Cha kwanza cha kutengwa, cha kufa kimwili, yaani kufa unarudi mavumbini, hakuna shida, kwa sababu nalala siku utafanya nini? Utafufuliwa, utainuliwa tena kama utakuwa ndani ya Kristo, of course. Kifo cha pili cha mtengano, kwa sababu ya Mwokozi bado tunalo tumaini. Hata kama utakuwa umetengana na Bwana, lakini baada ya kumjua Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ambao kupokea zawadi ambayo hatustahili, of course umepambana maisha kama watu askari kupambana vitani, kufika mahali sasa tunaambiwa kwamba okay, ngoja tuwape karama, tuwape zawadi, tuwape gifts, tunapokea wokovu, tunarudisha tena uhusiano wa Mungu, unarudi tena uhusiano. Lakini ogopa sana hiki kifo cha tatu, sababu hakina dawa. No remedy. Anasema no remedy. Hakuna dawa kwa ajili ya kifo cha tatu kama ukimaliza safari ya hapa duniani huna Yesu Kristo. Utakuwa umekufa na utakuwa umekufa mara mbili, yaani umekufa kimwili, lakini pia utakuwa umekufa kiroho moja kwa moja. Mwandishi mmoja akasema, kizaliwa mara mbili utakufa mara moja. Ukizaliwa, if you are born again, kwa lugha rahisi sasa tutumie sentensi ya Kiingereza. If you are born again, ukizaliwa mara ya pili, yaani kama umezaliwa mara ya pili, ukizaliwa mara mbili utakufa mara moja. Lakini kama umezaliwa mara moja utakufa mara mbili, kimwili na unakufa moja milele. Kwa hiyo sasa tunapoangalia mtazamo huu wa wokovu, tuangalie katika sura ambayo iko mbele yetu na ni sura ya pili, kujua wokovu. Na katika kujua wokovu tunaangalia hitaji la wokovu linafuata kwa ulazima kama kazi muhimu ya Kristo, ikiwa ni ndio tiba pekee. Na hiyo ndio tiba, ndio remedy. Na mimi kila mmoja amepata hizi ndio sawa. Kuna mmoja amepata? Kila mtu anaye. Okay. Hitaji la wokovu linafuata kwa ulazima kabisa kazi ya Kristo, na ikiwa ndiyo tiba pekee ya anguko la mwanadamu. Mara baada ya anguko, Ile ambayo tunasoma sasa hivi, habari ya wokovu. Fundisho hili kwa kawaida linajulikana kama, kwa lugha ya kawaida ya kithiolojia tunaita ni soteriology. Na soteriology inatokana na maneno mawili ya Kiyunani ambayo maneno tumeshazungumza mara nyingi sana, maneno mawili ya Kiyunani au Kigiriki. Kuna neno soteria, na neno soteria tunapata pia neno ambalo ni sota. Sota ni nomino ya soteria, lakini sota ni mwokozi mwenyewe au yule ambaye anaokoa. Lakini soteria linashughulika na kuwakilisha baraka ya wokovu kwa mtenda dhambi na kumrudisha huyu mtenda dhambi kwenye kibali cha kimungu na maisha ya ushirika na karibu na Mungu. Kwa hiyo kwa ujumla wake neno soteria linazungumzia habari ya huyu mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi, ambaye ametengwa na Mungu, ambaye amekufa kile kifo cha pili sasa, ambacho sio cha milele, lakini kifo cha mtengano, sio kifo cha kimwili, lakini kifo cha mtengano, kama tulivyozungumzia vipindi vilivyopita kwamba mara baada ya Adamu kutenda dhambi, Mungu anashuka pale bustanini kumtafuta huyu Adamu, yuko wapi? Adamu, Adamu uko wapi? Maana yake ni kwamba tayari kulikuwa kuna nini? Kuna mtengano ambao ulikuwa umetokea mahali pale. Ule ushirika wa kawaida unakuwa haupo. Sasa huyu mwanadamu ili aendelee kuwa na ushirika na Mungu, ili aendelee kuwa katika hali ambayo watakuwa na mawasiliano, lazima soteria ifanye kazi. Na leo tunaambiwa katika kitabu cha Isaya, tunaambiwa kwamba yaani, unajua saa nyingine tunamuomba Mungu lakini maombi sio Mungu ni mwepesi kusikia. Yuko na sisi wakati wowote. He is always present wakati wote, na anaweza kusikia wakati wote, lakini maovu yetu yafanya nini? Yametutenga. Sasa ule uovu, yale maovu, ile hali ya kutokuwa na uhusiano na Mungu ndicho kitu ambacho wokovu inafanya. Inarejesha huyu mtenda dhambi ili apate kibali cha kimungu na kuwa na maisha ya ushirika pamoja na Mungu. Na angalia jinsi ambavyo ukamilifu wa wokovu unavyoonyeshwa. Mwenye dhambi anaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti ya milele. Kupitia wokovu kunaleta uhusiano na Mungu tena, sababu ulikuwa umevunjika. Lakini katika kuandika haya Paulo anaandika ni kuwa na amani na Mungu. Yaani tunakuwa na amani na Mungu. Anasema kwamba basi tukiisha kuhesabiwa haki tukayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Ukisikia kwamba una amani na mtu fulani, ina maana kwamba unaweza kuwa na ushirika na yeye. Tofauti yake maana yake kwamba kuna nini? Kuna uadui. Kama hakuna amani na fulani, ina maana kwamba kuna uadui. Nenda wakati mwingine katika huduma unaweza kuambia nenda kamtembelee fulani, yule simtembelee kwa sababu hatuko vizuri naye. Ukishasikia mtu anasema siko vizuri naye, maana yake nini? Ha? Yaani hakuna amani. Hakuna, siko vizuri na fulani. Nenda kaniombee kitu fulani kwa fulani. Hata nyinyi ndani kwa ndani, ndani kwa ndani ni watumishi, lakini ndani kwa ndani inawezekana kuna mtu ambaye ana amani na mwenzake. Yaani ana ile hali ya kuwa na free access kwa mwenzake. Asema muombe fulani basi amsaidie kalamu, yule sishirikianagi naye. Maana yake nini? Huna amani. Hebu fikiri sasa ni Mungu. Sasa Mungu ambaye tunamuomba, Mungu ambaye tunamueleza haja zetu, Mungu ambaye tunamlilia, unaambiwa kwamba unasema kwamba sina amani na Mungu. Hapo wakati unasema namuomba ni Mungu wangu. No. Lakini kwa sababu tumehesabiwa haki itokayo katika imani, tunakuwa na amani kwa Mungu na Mungu, na pia tunakuwa na sio tunakuwa na amani, lakini pia tunakuwa na uwezo kwenda kwake. Tunaweza uwezo kumuita Baba. Tunaweza kuwa na free access. Na wokovu wa mwenye dhambi kozi ulitimizwa zamani sana. Sio kwamba usifikiri kwamba sasa hivi ndio, yaani Kwamba unajua kuna mtu ambaye anaokoka, akiokoka leo anasema kwamba leo ndio Mungu ameshatimiza toka zamani sana. Kinachoendelea tu ni kwamba sisi mwanadamu anamwamini Yesu Kristo, lakini mpango mzima wa Mungu wa wokovu umeshakamilishwa katika zamani zote katika mpango kamili wa Mungu. Wokovu unajumuisha mambo mengi, na mwandishi mwingine tena akatoa mfano. Tunapozungumzia habari ya wokovu, kuna sura nyingi ambazo zinaelezewa katika wokovu ambazo tutaziangalia kule mbele tutakapokuwa tunaendelea kabla ya kumaliza muhula huu. Kuna swala la kwanza, kuna kuitwa. Hapo injili inapohubiriwa kwanza, na injili inapohubiriwa mtu anasikia injili, na anaposikia injili anawezekana kwamba mwingine kwanza injili inahubiriwa kwa wote, na injili inapohubiriwa kwa wote, kuna ambao inawagusa, wanasema kwamba anamwamini Yesu Kristo. Na ndio maana anapoenda altar call, kuna ambao wanasema wanaotaka kumwamini Yesu Kristo, inawezekana hata usinyooshe mkono, lakini ndani ya moyo wako tayari kwa kuna badiliko ambalo lifanya nini, linatokea ndani yako mwenyewe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia mara baada ya hapo kuna kitu ambacho inaita nini? Kubadilika. Kubadilika ni kuwa mtu ambaye converted, anakuwa ni mtu ambaye alikuwa anaenda hivi, niliposikia ile neno lilipohubiriwa nikageuka nikaenda hivi. Yaani inakuwa ni mabadiliko, conversion. Kuna kitu ambacho inaita tena kuzaliwa mara ya pili, be born again, regeneration. Kuna kitu ambacho inaita baada ya hapo, kuna kitu ambacho inaitwa kufanywa kuwa mwana. Unaingizwa katika familia ya Mungu, unakuwa ndani ya familia sasa, kwamba wewe ni mwanafamilia. Mara baada ya umezaliwa mara ya pili, umekuwa kiumbe kipya, umebadilika, unaingia katika familia ya Mungu, unakuwa adopted. Sisi wote ni wana wa Mungu wale ambao tumemwamini Yesu Kristo. By the way, sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Si wana wa Mungu kuzaliwa, not begotten. Ni wana wa Mungu kwa sababu tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Na baada ya kufanywa kuwa wana wa Mungu sasa kinachoendelea kabla ya kufanywa kuwa wana wa Mungu, hapo nyuma kuna ambacho kimefanyika. Kuhesabiwa haki. Sababu huwezi kufanya mwana wa Mungu hujahesabiwa haki. Sababu si tunakuwa ni waovu. Kwa hiyo katika uovu wetu lazima tuhesabiwe haki, na tukishahesabiwa haki tunafanyika kuwa wana wa Mungu, na tukishafanyika kuwa wana wa Mungu tunaendelea kuwa katika hali ya kutakaswa, kusafishwa na kufanywa upya kila siku. Adamu wa kale anaendelea kuondoka na asili mpya ya Kristo inaendelea kukua ndani yetu, na tukiangalia mwisho kabisa katika utukufu. Hii package nzima ukijaribu kuangalia, viko vipengele vingi vingi ambavyo vinaweza vikawa katika fundisho zima la wokovu. Unaweza kuamua tu na dili na moja, labda na dili tu na calling na wito, naweza nikadili tu na conversion, kubadilika, naweza nikadili tu na kuhesabiwa haki, justification. Lakini haya yote hayawezi kutenganishwa kwa sababu yote yanajumuisha somo zima la wokovu. Ndio maana ikasema kwamba ni kama unaposema saa, ukiona saa kama hiyo, ukiona saa kama saa, ili iwe saa lazima iwe na nini? Na hizi components zilizo ndani yake zote. Unaweza ukatoa kimoja ukakiweka hapa, kingine pale, ukiweka pale, ndio ni saa. Unapoiunganisha inakuwa nini? Inakuwa ni saa. Inakuwa ni mechanisms ambayo inafanya kazi yote kwa pamoja. Kwa hiyo pia katika swala la wokovu ndio ziko hizi sehemu zote ambazo tunazungumziaga ambazo ni common sana ambazo tumependa kuzizungumzia, ziko hizi tatu: kuhesabiwa haki, justification, sanctification, glorification. Lakini hizi pia na zenyewe hatuwezi kuwa katika ile kusema kwamba labda justification ikae kule, sanctification ikae kule na glorification ikae kwamba ni vitu tofauti tofauti. Ni aspect, ni vitu ambavyo tunavichukulia katika package ambayo ya pamoja. Ndio kuna ule wokovu ambao unatolewa mara moja kwa kukamilishwa ambao unaita kuhesabiwa haki, na hii ni kitendo cha mara moja. Unahesabiwa haki mara moja tu. Hatusemi kwamba leo unahesabiwa haki leo, kesho na kesho kutwa, na ndio maana tukisha kuhesabiwa haki, tukiisha kuhesabiwa haki, Warumi mlango wa 3, tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, tokanayo na imani, kinachofuatia ni nini? Kunakuwa na endelevu, uendelezo, kuendeleza. Na huo endelevu ni maana yake ni utakaso. Mara bado kuna ule ambao unapaswa Tatu. Naomba tafadhali, ni mambo ambayo ni muhimu sana, unatakiwa uyaelewe, yaelewe. Elewa kwamba hatua ya kwanza kuna kuhesabiwa haki ni kitendo cha mara moja, hakijirudii. Mtu anahesabiwa haki mara moja tu, justification once and for all. Hiyo ndio tunahesabiwa. Ni kama mtoto kuzaliwa, hawezi kuzaliwa leo na kesho na kesho kutwa. Mtoto akishazaliwa ameshazaliwa. Unapozaliwa katika familia ya Mungu, unazaliwa katika familia ya Mungu mara moja. Na ndio maana katika Ukalvin tunasema kwamba mtu anapookoka anaokoka mara moja. Kuna watu wanapenda kutoa shuhuda za wokovu, wasema leo tena nimeokoka, kesho tena, leo tena nimeokoka, kesho, leo tena nimeokoka. Huwezi kuokoka kila siku. Wokovu ni mara moja. Na kozi hivi pia vingine ambavyo ni kuthibitisha tu wokovu ambao tayari upo katika Yesu Kristo. Mara baada ya hapo, mara baada ya kuhesabiwa haki, kinachofuatia ni maisha ya utakaso. Na maisha ya utakaso, naomba nizungumzie hili vizuri sana. Kuna watu ambao au kuna mafundisho ambayo yanakuja ya kufundisha utakaso kwamba ni kuacha dhambi kidogo kidogo. Sizungumzie habari ya kuacha dhambi kidogo kidogo. Nazungumzia habari ya kufanana na Kristo kwa zaidi na zaidi. Haya maneno tofauti sana. Kuna fundisho ambalo lipo kwamba utakaso maana yake ni kwamba unaacha dhambi kidogo kidogo, lakini ninachokizungumzia utakaso ni kwamba unafanana na Kristo zaidi na zaidi. Maana ya utakaso. Kama ulikuwa ni mtu ambaye hupendi kwenda kanisani, mara baada ya kuokoka kuhesabiwa haki, unaanza kupenda kwenda kanisani zaidi na zaidi na zaidi. Kama ulikuwa ni mwana maombi ambao ulikuwa hujui kuomba, mara baada ya kuhesabiwa haki, una neno la Mungu la kufanya uendelee kuomba zaidi na zaidi. Kama ni mtu ambaye anapendelea maovu, unaacha maovu, unaendelea kutenda mema zaidi na zaidi na zaidi. Sasa fundisho jingine linafundisha hivi ambalo mimi ni kinyume kabisa. Na kuna mhubiri alishakuja hapa kwetu zamani akahubiri. Nafikiri sio Manuel alikuwepo kipindi hicho, lakini alihubiri, na mara baada ya kuhubiri nienda kanisani darasani nikafuta mara moja, sababu alihubiri asema kwamba unaweza ukawa umeokoka na mara baada ya wokovu, kwa sababu ya sanctification unaacha uovu kidogo kidogo, unaacha kidogo kidogo. Yaani kama vile kama ulikuwa ni mlevi, ulikuwa unakunywa bia sita, unakunywa matatu, unakunywa tena unakunywa mbili, unakunywa moja, hiyo sanctification. Sidhani ndio hivyo. Hiyo sio maana sanctification. Maana ya sanctification ni kwamba unaacha, yani kwa sababu unafanana na Kristo zaidi na zaidi. Ile asili ya zamani unakuwa umeiacha na unatafuta kufanana na Kristo zaidi na zaidi. Of course bado kutakuwa na mambo ya ndani yako ambayo yatakuwa ni maovu ambayo bado hayatafikia ule ukamilifu wa Kristo, lakini ndio dhana ya kwamba lazima yaendelee kufa zaidi na kufanana na Kristo zaidi. Sio kwamba unafanya dhambi kidogo kidogo, sio license kwamba lazima unifanye dhambi kidogo kidogo, hapana. Ni license kwamba tufanane na Kristo zaidi na zaidi na zaidi. Na niseme vizuri kabisa hilo kwamba ndio pale mwanzoni tunapozungumzia swala la zile hatua conversion, kubadilika, maana yake ndio hatua ya kwanza unaposikiliza Injili na Injili ukaamua kwamba leo nataka nimwamini Yesu Kristo, na maana unabadilika, na kwamba kama ulikuwa unaangalia upande huu, unageuka unaangalia upande mwingine, una turn, unakuwa na turning, unakuwa na badiliko ambalo lazima litokee ndani yako. Ndio kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusu swala zima la fundisho la wokovu kwa makanisa mbalimbali na mapokeo na theolojia mbalimbali, jinsi ambavyo watu wamekuwa wanafundisha. Na katika mtazamo hiyo, kuna mtazamo wa kanisa la Katoliki la Rumi, Roman Catholic, kanisa la Katoliki la Rumi, na hawa wanaamini wokovu. Na ukienda kanisa la Katoliki watakuambia wokovu, watakuambia umwamini Yesu Kristo, watakuambia Yesu ni Mwokozi, watakuambia Yesu ni mwana wa Mungu kupitia Bikira Mariamu, watakuambia hayo yote. Lakini hapo kuja dhana ya wokovu na jinsi ambavyo wanatakiwa wafundishe wokovu, atakwambia kwamba wokovu unapatikana kwa kutumia fedha na hata wakati mwingine matendo mema. Na hili tunaita ni salvation by works, kitu ambacho tunakataa sababu tumeshazungumzia tena karama ni nini? Ni kitu ambacho hukustahili. Mshahara ni haki, lakini karama ni zawadi, ni kitu ambacho unapewa.
Kwa hiyo pia wokovu katika Waefeso tunaambiwa kwamba ile sio kwa matendo. Naomba tuende pale Waefeso mlango wa pili mstari ule. Mistari ambayo nimesema ni ya kukariri, ni mistari ambayo unatakiwa umeishika pia kama mwanafunzi wa Biblia, ili kwamba unapofikia watu na Injili ujue mistari mirahisi na mepesi ambayo unatakiwa umwambie mtu. Waefeso mlango ule wa pili mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ni karama ya Mungu, ni zawadi ya Mungu. Na neema bado inabakia kuwa ni neema kweli. Neema bado ni kitu ambacho hustahili ukapewa. Ndio neema, ndio ni karisi, na ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hakuna kujisifu kwamba nimejitahidi mpaka nikaokoka, nimejitahidi mpaka Ndio neema ya Mungu imefunuliwa kwako, ukafahamu Yesu Kristo, mpe Mungu sifa na utukufu. Lakini pia huwa napenda kumalizia mstari wa 9, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, tuende katika hayo. Kwa hiyo katika kutafakari pia neema ambayo tunapokea, wokovu wa bure ambao tunaokolewa bure, hapo ni pale mwanzo, yaani ile kuhesabiwa haki ni bure, sababu Mungu anasema kwamba huyu mwenye dhambi ametenda dhambi, lakini kuanzia sasa aondoke mbele yangu ni mwenye haki, namhesabia haki. Lakini mara baada ya kujua kwamba tangia awali amekuhesabia haki ili kwamba uenende katika matendo mema. Ni jambo ambalo halipendezi Mungu pale ambapo anakuhesabia haki bure, lakini ukiondoka pale unaenenda pia katika matendo ambayo ni mabaya. Matendo mema tunayatenda mara baada ya kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo dhana ya wokovu kwa matendo, kwamba nikitoa pesa nyingi labda nitapata wokovu zaidi, au nikilipa pesa nitapata wokovu, hiyo ni dhana ambayo ni dhana potofu. Tumezungumzia kipindi kile cha matengenezo ya kanisa, na mojawapo kati ya kilio kikubwa cha matengenezo ya kanisa ni pale ambapo dhana nzima ya wokovu ilipotoshwa. Watu walitaka kujipatia fedha kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanataka wokovu. Sikia mtu anataka kuokoka, anataka kuachana na mambo ya dhambi, anataka kwenda mbinguni, namwambia lipa kiasi fulani cha fedha. Na watu wanasema kwamba labda kanisa la Roman Catholic limebadilika. Halijabadilika. Ukitaka kujua halijabadilika, pata nafasi ya kuhudhuria misa ambazo zinasomwa, pata nafasi ya kuhudhuria hata ibada za maziko ambazo wanazifanya, sikiliza mahubiri ambayo yanatolewa mahali pale, utajua kabisa kwamba hao bado hawajabadilika. Hata kama katika mazungumzo huku nje watakwambia na mambo ya sifa na Bwana Yesu asifiwe na nini na tumsifu Yesu Kristo, watakwambia mambo ambayo yatakuonyesha kwamba wamebadilika, lakini kiundani bado atakwambia mambo yale yale ambayo yapo katika vitabu vyao vya mafundisho vya mikazo, kwa sababu ndiyo ambayo yanawaongoza, inawaongoza. Tuwe makini katika kuleta watu, kupeleka watu wapate kumwamini Yesu Kristo. Lazima tuwe makini katika hilo. Lakini kuna mtazamo wa Kiluteri. Mtazamo wa Kiluteri wanaamini neema na neema pekee kwa Mungu na ambayo nasi tunaipokea kwa njia ya imani pekee ambayo ndio ituokoayo. Na hizi ilikuwa ni kati ya vilio vikubwa vya wakati ule wa matengenezo ya kanisa, wakati wa Martin Luther, sola gratia, sola fide, zile sola Kristo peke yake, imani peke yake, neema peke yake, maandiko peke yake, kwa utukufu wa Mungu peke yake. Hizo zilikuwa ni vilio ambavyo Martin Luther alilia navyo sana. Lakini kama tulivyozungumza tena kwenye somo jingine, sababu masomo yanaingiliana, tofauti na watu ambao ni wa matengenezo au Reformed au Calvinism, tofauti yake kubwa ni wapi? Tofauti kubwa ya mtazamo wa wokovu katika makanisa ya Kiluteri, hata kama wanasema ni neema peke yake ambayo hamna shida, ni kwa imani peke yake hamna shida, kwa maandiko peke yake ambayo haina shida, lakini kuna kosa ambalo linafanyika mahali katika kutilia mkazo sana sakramenti kama njia mojawapo ya kutimiza wokovu. Kukutana katika mafundisho ya Kiluteri, ambapo sasa hivi kidogo na mimi naanza kuyasoma soma kidogo, ingawaje nalazimika tu, ingawaje Unajua wakati mwingine unaweza kulazimika kula chakula ambacho hukipendi. Unalazimika tu kula chakula ili kwamba uweze kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo anayekulaga hiki anajisikiaje. Naona kuna vyakula ambavyo saa nyingine unajua kuna vyakula vya makabila mengine unatamani na wewe ule, sio? Ukisikia naona kula tu. Tuko hapa Arusha, umekaa hapa Arusha sana na hujui loshoro, tafuta loshoro na wewe siku moja. Mwaya, jitahidi ule loshoro siku moja. Ujisikie kaije, ujisikie ikoje? Hata mtu utaipenda lakini sio nzuri sana lakini haitaharibu tumbo. Kwa hiyo haita sio na mtu sana kula hata na mimi nimekaa Singapore, nimekula vyakula vya Kichina. Sikuteseka wala sikuumia wala sikupata ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo wakati mwingine hata tunasoma theolojia zingine ili kwamba ujue na wenyewe wanaamini nini. Ndio katika mkazo wa mafundisho ya Kilutheri wanasisitiza sana kwamba kuna faida kubwa pale ambapo mtu anashiriki sakramenti. Kwa maana nyingine, kama vile kuna kamchango fulani kanapopatikana unaposhiriki sakramenti katika kukamilisha wokovu. Kuna neema ambayo inafunuliwa zaidi katika kushiriki sakramenti. Na wakati mwingine tunaita ni vyombo vya neema. Ni kwamba ni vyombo vya neema kweli, lakini kile chombo cha neema ambacho sakramenti, ubatizo na meza ya Bwana vina mpango gani au vinashirikianaje katika kukamilisha wokovu? Na kumbuka mwandishi mmoja alisema, kama vazi langu la wokovu linahusisha hata uzi mmoja tu, au yani tu mshono mmoja ambao ni wa kwangu mimi mwenyewe, basi huo sio wokovu. Nani anasema hivi? Nani anasema hivi? Sio Paulo. Mwandishi wa Hispania kama alisema kwamba kama vazi langu nalolivaa, yani kama wokovu ni kama vazi, kama suti, na kama kuna kamshono tu ambako kanaonyesha ni kazi yangu nimetenda mimi, huo utakuwa sio wokovu. Lakini sasa kwa Luteri, Waluteri wanaamini kwamba unaposhiriki, unapoenda kubatiza mtoto, unapoenda kula meza ya Bwana, kwa sehemu fulani kuna kaneema ambako kanahusianishwa katika hali ya nini? Ya wokovu wa mwanadamu. Na ndio maana wale ambao mnatoka katika tamaduni za Kilutheri, utaona jinsi ambavyo mara nyingi sana watu wanasisitiza sana kushiriki meza ya Bwana. Yaani ukuta mtu ni mgonjwa, nafikiri Edward anakubali. Mtoto wa Elias. Ukuta mtu ni mgonjwa, wewe mchungaji kanishirikisha kwa sababu karibu anakufa. Kwani ukishiriki? Ushiriki usishiriki haina maana ya ugonjwa unashiriki. Ushiriki usishiriki, kama umeokoka umeokoka. Kama hujaokoka hujaokoka, yaani kula hata nikupe dumu zima la mvinyo, hata kama nikupe mkate pakiti nzima, kama hujaokoka hujaokoka tu. Hautaenda mbinguni. Haina haja kupeleka mahali. Unasema haya njoo nibatize, njoo batize mtoto wangu haraka haraka sababu mtoto wangu. Mimi nimeitwa hospitali kambatize mtoto haraka haraka sababu mtoto amezaliwa katika hali ya kwamba anakufa. Si ni Jackson uliita hivi?
Suni.
Ndiye nakuita alikuwa kwa mshirika wake.
Uliitwa na mchungaji Suni.
Njoo kambatize haraka kama aliokufa asipobatizwa amekufa mkononi mwa Bwana, yuko mkononi mwa Bwana, si tatizo. Kwa hiyo hiyo dhana katika madhehebu ya Kilutheri hapo ipo kwamba kuna kamchango fulani ambako kanasisitizwa sana katika sakramenti, katika habari ya wokovu, na ndio mahali ambapo Calvin na Martin Luther walipishana na kina Zwingli wakapishana mpaka leo, kukatokea madhehebu matatu ambayo ni muhimu sana duniani. Kwa sababu ya nini? Jinsi ambavyo wanaielewa sacraments na mikazo ambayo waliweka katika sacrament. Hatupuuzii sacrament, hatuwezi kusema kwamba sakramenti ina matumizi, ina umuhimu mdogo. Hatushushi thamani ya sakramenti hata kidogo. Lakini pia tunapozungumzia mtazamo na wokovu, lazima tuangalie kwamba je, ina uhusiano gani? Ndio neno la Mungu linapohubiriwa, unapoenda kushirikisha mtu sakramenti, cha muhimu pale sio tu kula mkate na kunywa divai. Cha muhimu pale ni neno la Mungu lihubiriwe, mtu ajue neno la Mungu, asikie. Na kama mtu ameshafunga masikio asikii tena, kumpa divai haitamsaidia chochote. Nasisitiza tena, haitamsaidia chochote kama ameshafunga asikii, kwa sababu imani lazima akiri kwa kinywa chake na kuamini. Tuko pamoja? Mtazamo wa Kiluteri. Lakini kwa mtazamo mwingine, walikuwa wanataka kuuliza swali. Naona wanashtuka kidogo. Nauliza vipindi kwenye vipindi vingine, vipindi vingine vya kuulizana ya maswali, sababu bado vina haya masomo yanaingiliana.
Kama vile tunasoma Calvinism na masomo yanaingiliana. Lakini pia kuna mtazamo wa Kiarminian. Arminian hawa ni tawi jingine ambalo pia na lenyewe unapoelezea swala la wokovu wanaelezea katika hali na mtazamo tofauti. Arminians hawa ni, siko mahali hapa kufundisha Arminianism kwa sababu sio somo lake. Labda kama baadaye tumesema kwamba mwisho kabisa kule wa muhula utakuwa na mlinganisho kati ya Calvinism na Arminianism katika mambo ya wokovu. Lakini hapa niseme tu kwamba hawa ni watu ambao wanajaribu kuelezea ushirikiano wa mwanadamu na Mungu katika swala zima la wokovu. Yaani ni jinsi gani ambavyo kuna mwanadamu anaweza kushirikiana namna gani katika kukamilisha wokovu. Na hili swala ni swala ambalo limepigana miaka mingi, na nafikiri wanatheolojia wamepambana na hili swala miaka mingi, na nafikiri wataendelea kupigana nalo mpaka tutakapokutana mbinguni, sababu halitaisha. Kuna kitu ambacho kinaitwa God's sovereignty and human responsibility. Yaani wajibu wa Mungu, wajibu wa mwanadamu, lakini pia ukuu wa Mungu. Yaani Mungu ni mkuu sana, ana uwezo wa kuokoa, lakini je, ni upi ambao ni wajibu wa mwanadamu katika hili? Kuna article ambayo nilikuwa naisoma karibuni, na hilo ikijaribu nimetoka kusoma, kinajaribu kuelezea ukuu wa Mungu au mamlaka ya Mungu katika kila kitu, na Mungu ndo anaamua kila kitu, yeye ndo anaamua, ni sovereign. Lakini pia wanasema kwamba kuna human responsibility, na wanapoelezea human responsibility au wajibu wa mwanadamu ni very tricky. Usipokuwa makini unaweza ukaingia. Na mimi nilipokuwa nasoma nilitaka niwaletee kama sehemu ya notes, kama ni sehemu ya kazi. Ndio maana tafadhali unaposoma vitabu, unapoingia mtandaoni, unaposoma hizi kazi za watu wengine, uwe na discerning spirit, uwe na roho ya ukaguzi kwamba unachokisoma ni nini na unaenda kuwalisha watu nini. So unaweza kwenda kuwalisha watu kitu ambacho ni makosa. Yeye anasema human responsibility au wajibu wa mwanadamu katika wokovu ni yeye mwenyewe kuamua kuokoka. Sio, unaelewa? Yaani yeye mwenyewe anaamua kwamba anaokoa, yaani anaamua kwamba unajua saa nyingine tunakuwa na mkutano sawa, nahubiri injili hapo. Mara baada ya kuhubiri injili, nahubiri okay, ambao wanataka kuokoka. Wangapi wanataka kumpa Yesu Kristo maisha yao? Hamna human responsibility. Hamna wajibu wa kibinadamu, hamna. Yaani wewe unatakiwa kufanya nini? Wewe unatakiwa uamue. Huo ndio wajibu wa mwanadamu. Kwa kile kitendo cha mwanadamu kusema mimi na mwingine mimi, au wale ambao wamesema wanataka kuokoka wasimame. Sasa ile kuna ambao unanyosha mkono, lakini ifika mahali pa kusimama wanafanya nini? Hawasimami. Sasa ile wanaweza kusimama lakini kwa shida shida. Haya, okay, wale wote waliosimama wapite huku mbele. Wanapita mbele. Hapo mwisho. Kanyosha mkono. Kwa shida anaweza kusimama akimwangalia mwenzake kwa aibu aibu. Haya, wale ambao wamesimama wote wachukue hatua ya imani wasogee huku mbele. Na mwingine anakaa. Alikuwa anasimama anakaa. Maana yake hapo human responsibility imeshindikana. Bado hapo hakuna kitu ambacho mwanadamu anakifanya. Mwanadamu akichukua uamuzi ule kama yeye, unakuwa sio wokovu. Narudia sentence na niko serious kwa hilo. Sababu ni kitu ambacho tumejaribu kukiona na ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kimeonekana katika mikutano mingi ambayo ile rallies ambazo zinafanyika, kwamba mara nyingi sana wanaweza kutoka watu 20 kwamba watu 20 wamempa Yesu Kristo maisha yao, lakini sio kweli. Ni show. Ndio sipingi kwamba inawezekana kweli kwamba lazima umkiri Yesu kwa public, kwa umati wa watu, usimuone aibu, usione haya. Lakini je, ni kweli kwamba hao watu walikuwa wameokoka kweli? Decision making theology, mafundisho ya kwamba watu wanafanya uamuzi wenyewe, wanaamua kwamba leo nimeamua, nimeamua, nimeamua. Mafundisho ambayo wakati mwingine tusipokuwa makini yanapotosha. Unakuwa na namba kubwa, na leo hapa katika ule mkutano watu 300 walimpa Yesu Kristo maisha yao. Nani amejua kwamba yameandikwa kule mbinguni majina? Mchungaji anaenda kuandika na Yesu Kristo majina kwamba Yesu haya majina yameandikwa mbinguni? No. Hauwezi kudeclare namna hiyo. Hakuna, hatujapewa mamlaka. Okay.
Watu fulani walisikia Injili na Mungu kwa neema yake, kwa uamuzi wake, kwa urari wa mapenzi yake, kuna ambao walimpa Yesu Kristo maisha yao. Who are they? Mungu anawajua wote, sababu yeye ndiye ambaye anaandika katika kitabu cha uzima, anafuta majina yao kitabu cha hukumu na anaandika majina yao katika kitabu cha uzima. Hiyo ni kazi yake Mungu peke yake. Hiyo kuna wakati naenda kwenye mkutano wa Injili, wakati huo nikiwa shuleni bado, nikiwa kijana, mimi vijana walikuwa na ambitious. Akina Amudi design ndio akina Amudi akina James, yani nafikiri kwa mdogo zaidi kuliko Amudi. Na kwenye mkutano wa Injili, sasa tulikuwa wanafunzi shuleni. Ita wanataka kumpa Yesu Kristo maisha yao. Kasimama. Kwanza hamna hata mmoja ananyosha mkono. Sasa grupu la wanafunzi pale, wanafunzi kadhaa. Sasa yule si mchungaji wetu tunamwaibisha bwana, tunyoshe mikono wachache, tunasemezana pale. Tunyosha watu wachache pale, tukatoka. Hey, just funny. Ili kwamba mchungaji afanye nini? Kwa kama embarrassing, sasa mchungaji ameita, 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 hakuna hata mmoja. Mpaka sisi viongozi wa UKWATA jamani, hata sisi viongozi. Kaambia wenzake, jamani, mchungaji anaibika kule. Ndio jahazi hapo. Sasa mnasimama kuna kozi wale watu walisimama kwa sababu ya kufanya nini? Si kwa sababu ya conviction, si kama kwamba kulikuwa na effectual calling ndani yao, si kwamba kulikuwa na mguso, si kwamba Mungu alikuwa ametenda kazi, hapana. Kwa sababu walikuwa wanataka kufanya vile ili kwamba waonekane. Sasa Arminians wanapo struggle na hilo jambo, watasema kwamba mwanadamu ana uwezo wa kuamua, lakini pia ana uwezo wa kukataa. Yaani wanaposema kwamba ushirikiano wa Mungu na mwanadamu ni kwamba Mungu anafanya sehemu yake na mwanadamu anafanya sehemu yake, alafu wanashirikiana ndio unakamilisha wokovu. Hapana. Wokovu bado unabakia kuwa ni wa Mungu, wa Mungu peke yake. Na sio hivyo tu, lakini pia anasema kwa Arminians watakufundisha, watakwambia kwamba yani unajua hakuna mtu ambaye anasema mimi ni Arminian. Kwa lugha rahisi, hakuna mtu atasema kwamba hamna mtu ambaye anasema kwamba mimi ni Arminian. Lakini katika mafundisho ambayo anakufundisha unajua ana uarminianism ndani yake. Anaweza kuambia kwamba inawezekana leo ukawa umeokoka alafu kesho hujaokoka. Kwa maana nyingine, mtu anaweza akawa ameokoka kabisa lakini akaishia kwenda jehanamu. Kuna uwezekano huo? Juzi nimekutana na mtu ambaye tumebishana sana katika hilo jambo pia. Na inawezekana sababu pia katika kitabu cha Waebrania kimeandika kwamba mtu alionja karama ya Mungu na nini na nini na nini, mtu kama huyu kumrejesha ni ngumu sana. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu kama alikuwa ameokoka alafu akapotea. Mimi nakupa mfano sema, lakini hata Yuda Iskariote alikuwa ameokoka, akakaa na Yesu Kristo, akafanya miujiza na nini na nini, lakini mwishoni akapotea. Kwa hiyo ina maana kuna uwezekano wa Mkristo kuwa ameokoka alafu akapotea. Swali, inawezekana? Anisia, mtu anaweza akawa ameokoka kesho alafu leo akapotea. Kwa nini? Mbona Yuda alipotea? Alikuwa hajaokoka. Na wanafunzi wa chuo cha Biblia, chuo cha Biblia ni wanafunzi wa nini? Simple lakini very sharp. Yaani simple sababu hatuhitaji nini ile ule ufikirio wa hali ya juu sana wa rational mind kwamba hii inawezekana. Very simple, jibu rahisi sana. Mungu ana nguvu ya kutulinda na kuhifadhi watu wake. Nafikiri tunamjua Mchungaji Joseph. Hamna cha kutenga. Hakuna hata hiki na hiki na hiki, sababu yeye aliyetuita ni mkuu sana. Na hakuna mtu ambaye anaweza kututoa katika mikono ya Baba. Yaani wale wote ambao Mungu amemwambia Kristo kwamba hao wakafe kwa ajili yao, na effectually wakamwamini Yesu Kristo, wakaingia wakahesabiwa kama ni kondoo ndani ya Yesu Kristo, wako salama mikononi mwa Yesu Kristo, na hakuna ambaye anaweza kuwatoa katika mikono. Of course Yohana anatuambia hivyo. Baba ni mkuu sana. Hakuna ambaye anaweza kuwatoa katika mikono, anatushikilia. Sasa wale ambao wanaonekana kwamba inawezekana kwamba alikuwa amekuwa katika mazingira haya lakini akaondoka, maana yake ni kwamba kuanzia mwanzo alikuwa hajaokoka. Hilo tu ndio bottom line. Alikuwa hajaokoka. Na wale kweli ambao ni wa Mungu kweli, hakuna jinsi ambavyo watakufa katika hali ya dhambi. Ndio anaweza akaanguka, anaweza kaishi katika maisha machafu, anaweza kuwa Wayward anaweza kuwa backslidden Christian, yaani kwa neema ya Mungu, katika ratiba ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mtendaji, atamuita na atarudi katika njia sahihi, ili kwamba apate kile ambacho tayari alishakuwa amekifanya. Kwa hiyo tunaona yule mwana mpotevu. Baada ya mwana mpotevu alipewa sehemu ya mali yake, akaenda kuitapanya huko, kuchezea chezea chezea chezea. Mwisho wa siku alipozingatia moyoni mwake, pamoja na kwamba kweli kama vile baba alikuwa ameshasema sina tena mtoto, yaani kama familia, baba alisema uso asingeweza kuwa sio mtoto wake. Kama ni mtoto wake, ni mtoto wake tu. Ilifika mahali afanye nini? Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, baba alimwambia kwamba wewe tayari sio mtoto wangu tena. Hapana, huyu ni mtoto wangu. Alimpokea kwamba ni mtoto wangu, na kama mtoto wangu akamchukua na akafanyia sherehe na akafurahi sana kwa sababu mtoto amerudi nyumbani. Ndio jinsi ambavyo unapoingia katika familia ya Mungu tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Ukishafanywa kuwa mwana wa Mungu, sasa uishi maisha ya utakatifu, uishi maisha masafi kama jinsi ambavyo mtoto anaishi vizuri katika familia. Ndio ambayo inatakiwa. Amini Yesu akamwambia hapana. Mtu anaweza kawa anapotea. Na wakati mwingine unaposoma habari hizi za mtu kuishi katika maisha ya Kikristo, ya kikanisa, tuseme labda unajua kusema Kikristo inaleta pia tafsiri mbaya. Kuishi katika maisha ya kikanisa religious, au baadaye unaweza kuishi ukawa tu religious, lakini bado ukawa hujaokoka. Mfano mzuri ni huyo Yuda Iskariote. Unajua Yuda Iskariote ni mfano mzuri sana ambao ni mfano mzuri, mfano mbaya. Kumbe amekaa na Yesu Kristo, amefanya miujiza na Yesu Kristo. Aliona kabisa alipoenda kufufua Lazaro, Yuda alikuwepo. Alikuwepo. Badilisha maji kuwa divai, alikuwepo. Kila mahali akitembea juu ya maji alikuwepo. Aliona miujiza yote. Kwa hiyo kumbe kuona na kufanya miujiza sio tiketi kwamba mtu ataenda mbinguni. Usishawishiwe sana na miujiza inazofanyika. Sababu miujiza zinafanyika hata zingine na maroho mengine machafu yanafanya tu huko. Hata na viini macho zinaweza zikafanya. Kwa hiyo Yuda Iskariote alifanya mambo haya yote, lakini bado alikuwa bado hajajua ni nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Muhimu, be born again. Wokovu ni muhimu sana. Arminians watasema kwamba wanatilia mkazo. No, Arminians watasema kwamba ingawa wanaamini upotovu kabila mwanadamu, lakini pia wanaona kwamba mwanadamu sio totally depraved. Yaani mwanadamu, Arminians watakwambia kwamba yani mtu ambaye ni Arminian, kuna baba mmoja ambaye ni Marekani ambaye najua ni Arminian. Hajasema kwamba yeye ni Arminian. Lakini nilipomuuliza swali akanijibu, nikajua tu ni Arminian. Kama therefore you are Arminian? Hawezi kusema yes. Na pia hawezi kusema yes. Lakini kwa majibu atakwambia kwamba jinsi anavyokujibu utajua kwamba ni Arminian, kwa sababu atakwambia mwanadamu amepotea, lakini Mungu amemwachia uwezo. Kuna kitu, kuna utashi ambao Mungu amemwachia mwanadamu ambao anaweza kuamua kumtafuta Mungu. Sisi tunaamini total depravity, kwamba huyu mwanadamu totally depraved, hawezi kabisa, yani kama mtu ambaye amekufa. Ni kama illustration ya Lazaro akiwa amelala kule kaburini. Lazaro akiwa amelala kule kaburini, hakuna jinsi ambavyo alikuwa anajua kwamba Mariamu na Martha wanalia. Hakuwa anajua. Hakuwa hajui. Alijua kwamba Yesu amekuja pale. Hata alikuwa hajui. Alikuwa amejua kwamba jiwe limewekwa pale, alikuwa hajui chochote. Yeye ndio mtu ambaye amekufa. Ndio mtu ambaye katika hali ya dhambi. Hajui mambo yote ya kimungu, kwa sababu inachukua tu Mungu mwenyewe afanye badiliko kwa huyu mtu ndio amwambie kwamba inuka. Mtu mwenye dhambi ambaye ni totally depraved. Sisi hapo tuna neema. Yaani sisi unajua tunapoongea mambo tunaongea rahisi kwa sababu ile neema ya wokovu tayari imesha nini? Imeshakaa ndani yetu. Kwa hiyo unaona kwamba mbona mambo ni rahisi sana. Lakini kuna mtu ambaye yuko kule nje duniani kule, ukimwambia mambo ya Mungu anaona, are you serious? Haina kushangaa. Hivyo inawezekanaje kwamba nikimwamini Yesu Kristo naenda mbinguni? Huyu Yesu Kristo yani anaona kama ni jambo ambalo halipo kabisa. And thank God because namshukuru Mungu kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kama aliweza kubadilisha mtu mwenye dhambi kabisa, Paulo, ambaye alikuwa hajui ni nini maana ya Ukristo, akiona Kristo anaenda Akiona kitu ambacho watu wanakusanyika kwa jina la Kristo anawateketeza. Lakini mtu huyo huyo ilipofika mahali pa kuwa born again au converted, alianza kutangaza Kristo. Sembuse sisi ambao bado tunaishi, bado Mungu anaweza kubadilisha. Kwa hiyo kumbuka kwamba tukubali kabisa kwamba Arminians wanakuwa katika hali ya mtazamo namna hiyo, lakini tuko na mtazamo mmoja ambao umedondoka mahali pale. Mimi nafikiri nimalizie tu wa mwisho alafu tuende mapumziko. Mtazamo wa mwisho utakuwa ni wa kimatengenezo, ambao mtazamo wa kimatengenezo nafikiri hapo kwenye notes imedondoka, lakini tauelezea tu wa kimatengenezo. Na mtazamo wa kimatengenezo ndio ambao chuo chetu kinaamini. Kwa hiyo chuo chetu sio kwamba sio cha kidhehebu, sio chuo cha dhehebu fulani, lakini pia lazima kuna theolojia ambayo tunaifuata, na theolojia ambayo tunaifuata ni ya matengenezo ya Reformed theology ambayo ni Calvinism. Tunaamini wokovu ambao kama jinsi ambavyo Paulo anaelezea na kama tulivyosoma katika Calvinism kwamba what is Calvinism? Turudi kwa Kiingereza kidogo. What is Calvinism? Ile definition rahisi kabisa kuliko zote. Au tunafikia huko? Eh? Tumeshafikia? What is Calvinism? Jibu.
Systematic Theology.
Paulinism systematized. Kwa hiyo sisi tunapozungumzia mambo ya Reformed, tunaangalia Paulo jinsi ambavyo ameelezea, na jinsi ambavyo Paulo ameelezea tunajaribu kuweka katika utaratibu mzuri, alafu ambao ni mrahisi ambao watu wote wanaelewa. Ndio tunaposoma nyaraka za Paulo nisema tena ni kama kwa mwanafunzi wa kawaida, kwa msomaji wa Biblia kawaida, unapita katika msitu ambao kuna miti kule ndani. Sasa ile miti unajaribu kuichambua, ndio jinsi ambavyo unasoma Calvinism. Kwa hiyo pia hata unapozungumzia swala la wokovu ni jinsi ambavyo Paulo ameelezea, na jinsi Paulo ameelezea ni kama tulivyosoma kwa Waefeso, utasoma pia kwa Tito, utasoma pia kwa waraka kwa Paulo kwa Warumi, kwa Galatia, zote zinaeleza jinsi ambavyo Mungu mwenyewe ameandaa mpango kamili wa wokovu. Ni neema, ni neema na neema peke yake kwa njia ya imani. Na hiyo yote haitokani na nguvu za mwanadamu. Ndio mwanadamu anatakiwa, kuna kitu ambacho utafanya kwa kama, na unapofanya vile si kwamba ni wewe umeamua, ile ni neema pia. Hata unapokuwa umekaa pale bwenini, umekaa pale nyumbani, unasema una mkutano wa injili pale USA, unasema kwamba neno ni mkutano wa injili, bado hiyo nguvu ya kusimama uende pale ukasikize neno la Mungu ni ushawishi wa Roho Mtakatifu, na ni Mungu anakutuma pia pale. Kwa hiyo mwenyewe usingeweza kusema mimi siendi. Ndio maana mara ngapi ambapo umesikia mtu anasema kwamba naenda, lakini kufika mahali aishie njiani. Sio msukumo. Nakumbuka pia zamani sana pia, mimi nilianza kumtafuta Yesu. Mimi nilikuwa namtafuta Yesu kwa njia tofauti tofauti. Mpaka pale ambapo nilikutana naye. Wakati mwingine ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu. Nasema leo ndio nafunga kweli, leo namtafuta Yesu mpaka nijue, nafunga kabisa leo. Sifanyi chochote, yani nafunga, sili, sinywi chai, sifanyi chochote. Leo niko katika mfungo wa maombi kwa sababu namtafuta Yesu. Ijumaa Kuu. Kaa, nimekaa, nimefika mchana. Ya, ngoja nikamtembelea rafiki yangu. Ile kutembelea rafiki yangu, kwenda kumtembelea rafiki yangu, kwenda twende. Kama kununulia soda, wala hata nimefunga. Sifanyi chochote hapa. Eh? Akasema umefunga eh? Kwani kufunga nini? Mimi kufunga maana nimesema leo ni Ijumaa Kuu, leo nateseka pamoja na Yesu. Kwanza aliposikia tu nateseka pamoja na Yesu, anajua kwamba mtu ana theology. Huwezi kuteseka pamoja na Yesu. Yaani huwezi kufunga, unafunga ili uteseke pamoja na Yesu. Kilichoendelea mahali pale, tulienda kwenye kula na kustarehe na nini na nini. Kwa maana hata kile ambacho nimekifanya kuanzia asubuhi ni sifuri, zero. Kwa matendo yetu sisi wenyewe hatuwezi. Mpaka pale ambapo kunakuwa na conviction. Kama ilikuwa ni Roho wa Mungu alikuwa ndani yangu, kwanza hata kile kitendo cha kusema naondoka niende kwa rafiki nisingeenda. Na ile kitendo cha kusema naenda kwa rafiki tayari hiyo ina maana ni utashi binafsi. Na mara nyingi sana utashi binafsi hakuna jinsi ambavyo unaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Nenda break kwa dakika 10 tafadhali, dakika 40 kamili tukutane tuanze kipindi kingine. Tuendelee tafadhali, tuangalie muda. Sawa. Taratibu taratibu.
Mwanadamu chini ya agano, au hii ni kama nafikiri tulisoma katika Systematic Theology iliyopita. Kwa hiyo nafikiri itaenda tu kama marudio. Nasema tena mara nyingi sana masomo yanajirudia. Na masomo yanapojirudia ni kwa faida yako. Kwa hiyo usione kwamba mbona ile tumeshasoma, mbona tumeshafundishwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona masomo yanajirudia na topics zingine zinarudia kwenye somo hili na somo hili. Kwa hiyo mwanadamu chini ya agano nafikiri tulishasomwa, lakini ili kwamba tupate kusoma wokovu lazima tupate kujua mwanadamu jinsi ambavyo alianzaje. Tumeshamalizia kwamba mwanadamu ameanguka. Kwanza kabla hajaanguka tunazungumzia uumbaji, jinsi ambavyo mwanadamu aliumbwa na ni nini kusudio la Mungu kumuumba mwanadamu. Tuje kwenye swali la Westminster Shorter Catechism. By the way, muda mrefu hamjasoma. Ni muda mrefu. Karibu wanafunzi wengi hapa hawajasoma catechism. Na hii ni muda sasa hivi. Tunamsubiri mchungaji Lee sababu yeye ndio anafundisha kwa Kiswahili. What the chief end of man? Wala hakuna jibu. Tena? Tena? Kwa kusudio la Mungu aliyemuumba mwanadamu, alimuumba akiwa na kusudio, la kusudio hilo ni la umilele. Si kwamba lifike mahali likwame, si kwamba lifike mahali liwe la kwamba limeshindikana. Mungu alipomuumba mwanadamu ni kwamba akae pamoja na ushirika na yeye, akae na yeye na kufurahia milele yote, kwa milele wote. Sasa alipomuumba mwanadamu alifanya na yeye agano. Na tunaposema agano kibibilia ni patano, tunaposema mapatano, na katika yale mapatano ni kati ya mwanadamu na Mungu, na mapatano ambayo hayaweki mapatano kiasi kwamba labda watu wako sawa sawa, hapana. Yaani kama vile pamoja kwamba tunaweza kusema ni mapatano, lakini ni maagizo kwa lugha rahisi, kwa lugha nyingine ambayo ya kimamlaka tunaweza kusema ni maagizo au mapatano ambayo yana maagizo ndani yake. Tunaposema kwamba mwanafunzi ukija chuo cha Biblia unatakiwa ufuate sheria za shule, tunasema ni tunapoweka mapatano. Hapo njia nyingine ni maagizo kwamba wewe utatekeleza hiki na shule itakutekelezea hiki. Lakini kile ambacho unaambiwa utekeleze kwa lugha rahisi si mapatano kwamba labda ni sehemu mbili zinazofanana. Sasa mwingine tunachanganyaga hapo hivi. Kuna sehemu ambazo si mapatano kwamba hizi parties mbili zinalingana, kwamba labda nifanyike mimi kufanyike hiki, hapana. Wakati mwingine ndio ni mapatano kweli, ni agano la pande mbili, ni pande mbili zinakubaliana, lakini kwa upande mmoja ukiwa juu zaidi, ina maana kwamba ni maagizo na lazima pale yatekelezeke. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka pale bustanini, akampa maelekezo yote na jinsi ya kuitunza bustani, na akamwambia matunda yote unaweza kula isipokuwa tunda moja usile. Tunda gani hilo? La ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana usiku utakapokula utakufa hakika. Kufa utakufa hakika. Yaani ni makubaliano uliyokubaliana. Okay. Mungu ameshakupa maelekezo, na maelekezo ambayo Adamu amepewa anatakiwa ayatekeleze. Hayo tunasema ni maagano. Adamu angeweza kuzunguka bustanini aone matunda mengine yote nini aweze kula, lakini akumbuke kwamba nimeambiwa hili moja nisile. Na ingetakiwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa atunze. Tunaambiwa ni hilo ni agano la matendo. Ni matendo kwa sababu angeweza kutenda mambo mengine yote, lakini kugusa ili kuchuma haya matunda asichume wala asile. Adamu alishindwa. Kwa hiyo unaweza kusema Adamu, wengine wanasema sio Adamu alishindwa, ni Hawa, ni mke wake. Hapana. Alimwachia nafasi pia. Kwa hiyo alishindwa kufanya nafasi yake kama mchungaji au kama kichwa cha familia, kama baba. Mwachia mama majukumu ambayo alikuwa pia kwake. Na inawezekana pia akiwa kuhani, sababu kuna ukuhani au akiwa kama kuhani au akiwa kama nabii, akiwa kama mwalimu mfundishaji, kama ni kanisa, alishindwa kuingiza ushirika vizuri, kuwafundisha maagizo ya Mungu vizuri.
Kwa lugha rahisi alifeli, alishindwa. Na aliyeingia katika makubaliano alikuwa sio Hawa, ni Adamu mwenyewe. Kwa mna excuse hapo. Adamu alianguka kwa lile tendo ambalo mke wake alilifanya. Kwa hiyo agano la matendo ambalo na alipokuwa amemweka, kwa nini walikubaliana? Maana yake ni kwamba of course Biblia haijasema wazi wazi, lakini ni wazi pia kwamba kulikuwa kuna kipindi ambacho ni cha, kama unaweza kusema ni kipindi cha mpito au kipindi cha kuangaliwa, kipindi cha kutengenezwa, ambacho Adamu pale alikuwa anapimwa kwamba je, anaweza kumtii Mungu kwa asilimia zote? Perfect obedience. Mungu hakumuumba mwanadamu kama mashine, kama robot. Alimpa, akampa utashi, akampa uwezo wa kufikiria, akampa uwezo wa kuamua mema na mabaya. Alimpa kabisa hiyo. Kwa hiyo alipomwambia usile, alikuwa na maana kwamba kweli usile. Na sio kwamba alikuwa hajui mema na mabaya, lakini alipokula sasa ali experience, nataka ni experiential knowledge. Alitambua sasa kwamba kumbe ukifanya hiki ni makosa kweli. Ule utambuzi ukaja kichwani mwake kwamba kweli kumbe nikifanya hiki ni makosa. Lakini alikuwa anajua kabisa kwamba umeambiwa usile, angetakiwa usile tu basi. Atii. Kwamba ingetii, inawezekana kwamba Mungu angempa uzima wa milele, ingeishi milele. Sio ingewezekana Mungu angempa uzima wa milele. Iliwezekana? Haikuwezekana. Sababu mwanadamu alishindwa kutunza makubaliano ambayo alikuwa amekubaliana, ambao tunasema kwamba ni agano la kwanza kabisa ambalo Mungu alifanya na mwanadamu mara baada ya kumuumba katika hali ya kupata uzima wa milele ikashindikana. Mara baada ya kushindikana, na ndio maana tunasema kwamba of course labda niseme sentence sababu ni muhimu pia. Tazama kibibilia, sisi tumeshikilia maagano mangapi? Maagano mama sentence kama hujasikia, ukisikia mwenzako ametaja alafu sijasahihisha ni sahihi, sawa? Yaani ukisikia mwenzako ametaja pembeni yako alafu sijakataa, maana yake ni sahihi. Kwa hiyo unaweza kuiandika mahali, sababu inawezekana usifundishwe siku nyingine tena. Kama yaani umetoka hivi umeshapita. Kaja kwa hilo swali ukaulizwa kwenye somo jingine. Unaweza usiulizwe hapa. Yaani kwenye somo jingine unashangaa kwamba how many covenants do we have in the Bible? Wow, siku ile kwa Kiswahili sema mawili. Mawili maana yake nini? Two. Unakuwa umeshapata tiki wewe. Unajua ndio unasoma hivyo. Very simple. Unajua unasoma mtihani sio mgumu vile. Unakumbuka yaani unahusianisha somo hili na hili na lile, unalinganisha tu pamoja na kuja na kuwa majibu sahihi. Maagano mawili tafadhali naomba sio agano jipya na agano la kale, sawa? Sababu na watu wako tayari wameshafika agano la kale.
Na agano jipya.
Si kweli. Unajua how many covenants we have? Two. Which are they? New Testament and Old. False. Haya maagano mawili ni yapi? Diana? Sio Diana. Sio Diana. Unaweza Diana. Maagano mawili. La kwanza? Na neema. Ndio kwa nini nimekuuliza swali? Kwa nini unataka kusinzia sinzia? Karibia kusinzia. Kwa kipindi cha kwanza kwa kabla ka usingizi kana kunyemelea nyemelea sasa. Jitahidi ushinde. Hiyo roho ikutoke. Hakuna mtu anasinzia lakini anaelewa. Hiyo ni changamoto. Sasa kuna mwanafunzi yuko kule Kenya anasinzia darasani wakati wote. Ambaye ametoka hapa, sitaki kumtaja jina sababu mtaweza kumsema. Yaani anakaa darasani anasinzia lakini kwenye mtihani anafaulu zote. Sasa anadhibiwaje sasa? Imewashangaza walimu. Anaenda anasema mwalimu akifundisha amelala kabisa, usingizi amedozi. Ukimuuliza swali anajibu. Sasa utakuta sema ni nini? Eh? Miujiza. Au anaingia au kama anasinzia na bado anaelewa. Agano la kwanza, agano la matendo. Ukiri wa imani wa Westminster, na Westminster ndio ukiri ambao unashikiliwa na makanisa mengi ambayo ni ya matengenezo au Reformed Churches. Ukiri wa Westminster unasema kwamba katika kifungu cha 7:2, agano la kwanza lililofanywa na mwanadamu lilikuwa agano la matendo ambalo uzima uliahidiwa kwa Adam na ndani yake kwa uzao wake kwa sharti la utii kamili na wa kibinafsi sana. Yaani uzima wa milele kwamba utakapokula Ina maana utakapokula utakufa. Kinyume chake usipokula utaishi. Wale aliambiwa kabisa kwamba hii ni kama alikuwa ameshaahidiwa uzima kwamba usipokula utaishi, lakini ukila utakufa. Sasa chagua. Unachagua kula au unachagua kutokula? Unachagua kuishi au unachagua kufa? Ni uchaguzi. Hadi wakati mwingine najiulizaga, Adamu ingepiga tu kona au Hawa, ingepiga kona tu achume tunda la uzima. Kana kuona la uzima. Ingekula la uzima, ishi milele. Hii mambo ya dhambi asingekuwepo. Akachagua lile ambalo ni mbaya. Na leo mpaka ikabidi Yesu Kristo afe, apigiliwe msalabani, Eli Eli lama sabakthani, akalia kwa uchungu. Na mpaka leo pia tunateseka. By one man's disobedience. Kwa kutokutii kwa mtu mmoja, dhambi imekuja ulimwenguni na wote tumefanya dhambi. Mtu mmoja, wote. Adamu aliahidiwa uzima wa milele kwa sharti la utii mkamilifu. Ikiwa Adamu angefanya vyema, asingekula tunda la mti uliokatazwa, angeishi milele na hangekufa. Adamu alitakiwa kutafuta umilele wake kwa kutii amri za Mungu. Ndio maana tunasema ni agano la matendo. Yaani mwenyewe afanye jitihada ili kwamba apate uzima wa milele. Adamu hakumtii Mungu na alianguka katika dhambi. Anguko linasomeka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Ni anguko, ni kifungu kinachozungumzia anguko la mwanadamu. Unaweza kusoma pale, lakini pia wakati unaweza kusoma pale, nafikiri kimesomwa sana. Na naamini kabisa kwamba kuna mtu anasema kwamba tuelezee vifungu sana katika darasa. Sasa kama unaona sielezee vifungu vingi sana, pia naomba mniambie. Kuna mtu mmoja nimeona amecomment kwenye mtandao akasema naomba vifungu vielezewe zaidi. Sasa kama unaona kwamba sielezee vifungu zaidi, pia na nyinyi mnaweza kutoa mawazo pia. Lakini mimi saa nyingine naamini kabisa kwamba ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia, kwa hiyo nikishakutajia kifungu unatakiwa kufanya nini? Ukakisome. Unaweza kusoma kwa sababu hatufanyi Bible study hapa, hatufanyi Bible study. Tuko kwenye somo. Bible study unaweza kifungu baada ya kifungu. Hapa ni kwenye somo, na kama mwakilishi wa jamii ya mwanadamu, jamii nzima ya mwanadamu na iliasi ndani yake, na chochote alichokifanya alifanya kwa niaba ya wanadamu wote. Warumi mlango ule wa 5 ndio mahali tunapoona habari ya agano la muunganiko, covenant theology. Agano ambalo tunalisoma kuzungumzia habari ya agano, kifungu kizuri kabisa ambacho unaweza tukakiona ni Warumi mlango wa 10 na mlango wa 5 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19, na naomba tusome mistari yote kwa kupokezana. Tutasoma mstari wa 12, pokea mstari ujao unaofuata mpaka mstari ule wa 19. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti iliwafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa kwa sheria.
Lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliyotawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake kwa mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
Kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya mtu mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika haki ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja wengi
wameingizwa Wengi, mmoja wengi. Imezungumziwa sana mahali hapa, na ukiona neno linajirudia mara nyingi la umuhimu. Kwa mtu mmoja watu wengi, kwa mtu mmoja watu wengi. Mtu mmoja alifanya dhambi wote, na hii tunasema kwamba ni representative principle, kanuni ya uwakilishi. Kama tunakubali kwamba Kristo ambaye ni Adamu wa pili alikuja kwa ajili na neema yake kwa ajili ya watu wote, basi tukubali pia Adamu wa kwanza kosa lake kwa ajili ya nini? Kwa watu wote. Hiyo ni kanuni, yaani kanuni ya uwakilishi. Sababu watu wengi wanasema kwamba okay, Adamu alifanya kosa lake mwenyewe, lakini ukifuata kitabu cha Warumi vizuri, Paulo anavyotuandikia, ambao ndio Calvin ametoa mafundisho yake kwa Paulo, kama tukikubali kwamba uwakilishi wa Kristo ambaye ni Adamu wa pili, ile haki ambayo ameileta imekuwa faida kwa watu wote, basi tukubali pia Adamu wa kwanza pia kosa lake kwa nini? Kwa watu wote pia. Vinginevyo hakuna jinsi ya kuelezea kifungu katika usahihi ambao unastahili. Tunasema kwamba ndio Adamu kama yeye alifanya dhambi, lakini wengine hawakutenda. Nasema sio dhambi inayofanana, sio inayofanana na wale, sio kwamba inafanana, si kwamba wote walikula tunda, si kwamba wote walichuma tunda. Wakati wa Musa kule jangwani wote walichuma matunda, lakini walifanya nini? Dhambi. Na ndio maana nasema kwamba sio wote walifanya dhambi ambayo inafanana, si katika mfanano ule, not the same similitude, lakini wamefanya dhambi, wote wamefanya dhambi ya kutokutii. Kikubwa pale kutokutii, disobedience, na mwanadamu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kutokutii kulisababisha adhabu ambayo iliahidiwa hapo awali, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mwanzo 2:17. Shetani anageuza mara baada ya kujua kwamba hawa wazazi wetu hawajui maandiko vizuri, ndio umuhimu wa kufahamu maandiko, na tujitahidi sana tuyafahamu maandiko, na tujitahidi tuishi maandiko, tujitahidi tuwe wanafunzi wa maandiko, na unaponukuu maandiko ya nukuu sahihi. Wakati mwingine nachukia sana mtu anaponukuu maandiko alafu ananukuu kwa ajili ya mahitaji yake mwenyewe. Unajua kuna wakati mtu ananukuu maandiko, imeandikwa kwamba unapolala usiweke mlinzi sijui. Yaani unaweza unanukuu maandiko ambayo hata sio maandiko. Yaani anajaribu kutafuta neno lake ili kwamba lisuit kile kitu anachotaka kukisema kwa watu, kujustify, kuhalalisha kitu ambacho anataka kukisema yeye mwenyewe, si sahihi. Kwa hiyo shetani kwa kupitia nyoka alipojua kwamba mwanadamu hajui maandiko, mara baada ya Hawa kupunguza ukali neno la Mungu na kubadilisha baadhi ya maneno, alipokuwa wanahojiana, akajua huyu hajui, akamwambia hutakufa, hakika hutakufa. Mungu amesema utakufa, lakini akasema hautakufa. Nani alikuwa mkweli? Nyoka au Mungu? Kufa alikufa kweli. Kwa hiyo maana bado ukweli unabakia ni Mungu, na Mungu ni mkweli, na alichokisema kitakuwa kweli, na ahadi zake ni za ukweli, na jinsi ambavyo amesema itakuwa vile jinsi alivyosema. Ndio, sidanganyikani na maneno ambayo ni ya upuuzi, ya kupotosha, maneno ya kukutia moyo. Sasa unaweza ukafanya dhambi ukatiwa moyo, kama nilivyozungumzia jana, unaweza ukatiwa moyo na watu wakakutia moyo, wanasema usijali sana, hata fulani alifanya kosa kama hilo, usijali sana, hata fulani hata Daudi unajua naye alifanya kosa. Unajua unaweza kujifariji. Unaweza kujifariji. Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini hata naye alizini na Bathsheba. Kwa hiyo unaweza nini? Kuna watu wanajifariji katika dhambi. Tusidanganyane kwa maneno ya nini? Ya upuuzi, maana vague words. Tusidanganye. Tusijifariji kwa katika hali ya dhambi. Unafanya dhambi badala ya kuchukia na kutubu, unatia moyo na mwenzako. Unajua hata Musa alikasirika mpaka akavunja zile amri. Hata wewe ukasirika, hata Musa alikasirika akavunja mpaka zile amri. Una justify dhambi? Una justify kwamba Mungu ana hapana. Anasema hasira ni sawa tu wewe hata zinani sawa tu hata Daudi alianguka tu dhambi. Hata fulani alifanya, hata fulani alifanya, hata fulani, hata kumbuka hata Samson na David, na Samson alikuwa na nguvu, lakini hata naye alianguka. Don't be sinfully encouraged. Sawa? Usijifariji katika dhambi. Usijipe moyo katika dhambi.
Dhambi ni kutokutii, na kutokutii maana yake dawa yake nini? Daudi anamlilia Mungu mara baada ya kuona kwamba ametenda dhambi, alikuwa katika hali ya huzuni, hakufurahia, alihuzunika. Anapoandika Zaburi ya 51, Zaburi ya Toba, anasema Bwana nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Maana kwamba wokovu, alikuwa na furaha tena, si kwamba alikuwa amepoteza wokovu, lakini ule uhusiano na Mungu uliokuwepo ulikuwa nini? Haukuwepo. Ile hali ya kumuita Mungu Baba haikuwepo, kwa sababu kila akikumbuka tu kifaa alikuwa anaumia. Sijui ni wangapi ambao wanaumia wanapokuwa wametenda dhambi. Au wakati mwingine tunachukua dhambi kawaida, tunasema haina shida, haina shida, haina shida. Ni kweli wanasema kwamba kufa utakufa, ila kufa. Mungu abakia kuwa mkweli. Kuanzia hapo na kuendelea, wanadamu wanakabiliwa na adhabu ya kifo, kifo cha kiroho, kifo cha kimwili na kifo na iko mbele ya kifo cha milele, ikiwa si kwa ajili ya ukombozi ambao tunausoma sasa. Na ndio maana tunapotanguliza utangulizi huu unatupelekea kusoma ukombozi. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba hii dhana nzima ya ukombozi, wokovu imetokea wapi? Sisi tu kuanza kusema wokovu leo, justification. Yaani kama ningeanza tu somo nianze kufundisha justification, kuhesabiwa haki, kuokoka, regeneration. Sasa imetokana na nini? Hapa kuna mambo ya upatanisho. Lazima tujue kwamba kwa nini mwanadamu apatanishwe? Ni kitu gani kilitokea mwanadamu kwa nini akahitaji upatanisho? Lazima tunatoa ile somo mbali ili kwamba tuendelee nalo pamoja. Lakini tuamini mpaka mwisho, tafika kilele, kisha kwa kilele sasa cha wokovu wenyewe, tuanze sasa kushuka. Tumeshapanda, tumefika mahali tunaanza kushuka sasa. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini sasa? Tukielekea katika utukufu ambao uko mbele yetu. Kifo, na ndio maana tunasema kuna uso ni muhimu. Kuelewa yule aliye Mwokozi ni muhimu zaidi, lakini pia kuelewa mwisho wale ambao wameokoka ni muhimu pia. Kusoma wokovu ni muhimu, lakini kusoma wokovu ni muhimu, kusoma habari ya yule ambaye ameleta wokovu, aliye mwanzilishi, aliye asili ya wokovu, ambaye ni nani? Ambaye ni hiyo ni muhimu. Tumeshaisoma, tumemaliza wiki iliyopita Christology. Kwa kama unajua habari ya Kristo, tafadhali rudia notes ambazo tulisoma, ujue Kristo ni nani, alifanya nini, ni nani. Lakini pia kuna nafasi ya kusoma maisha ya Yesu Kristo yenyewe. Hiyo ni kozi tofauti na inatolewa. Kwa Life of Christ tulisoma mara ya kwanza, mara ya pili, faulu vizuri sana. Na sio lazima kufaulu tu. Usielewe Kristo kichwani. Elewa Kristo moyoni. Watu wengine wanasema Kristo nani, sio tu kuelewa kichwani, lakini elewa moyoni. Na of course kuelewa hatima ya wale ambao wameokoka pia ni muhimu. Sababu tunasema kwamba tunaangalia utukufu wa baadaye. Tangu wakati huo dunia nzima imejaa machafuko, hali duni, mateso, lakini pia magonjwa, maumivu, vita, uasherati, kila aina ya uchafu na matendo mengine yanayofanana na hayo. Mara baada ya anguko la mwanadamu, maasi yamezidi kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka. Na kama uamini tu pale mwanzoni kabisa, na jinsi ambavyo Kaini anainuka anamuua ndugu yake, mauaji tayari yanaanza, chuki, wivu zinaanza. Kwa hiyo pale pale tu mwanzoni, mara baada ya ile familia tu ya kwanza ambayo iko na watu wachache, pale pale wanaanza machafuko na wanaanza ugomvi, wanaanza vita wenyewe kwa wenyewe. Huyu anamchukia mwenzake, na huyu anamchukia, anamuonea wivu mwenzake, na anamuona mtu anachukua tu anamuua. Ndio anaendelea kwa siku ya leo. Wakati mwingine mauaji yanaendelea sana. Ni vitu kama hivyo tu, wivu na chuki. Mpaka mtu anainukia kwamba anamuua mtu, aidha ni kwamba kuna kitu ambacho amekitaka kwa yule mtu akakikosa, kwa hiyo anataka nimmalize. Hiyo ni wivu au ni chuki. Kwa hiyo mambo kama haya ni mambo ambayo yanatokea pia katika jamii mpaka leo. Yameendelea kuwepo. Kwa hiyo tuendelee mbele mpaka Mungu anapoamua kuiharibu dunia yote kwa gharika wakati wa Nuhu, isipokuwa watu wachache waliopata neema. Hiyo ni nini? Karama tena, hiyo ni gift. Mshahara wao wote ilikuwa ni nini? Wote. Sababu alipoangalia kila wazo la mwanadamu lilikuwa ni baya, kila wazo la mwanadamu aliyokuwa analifanya katika uso wa nchi wakati ule, kutokana na hii dhambi ya kutokutii, kila alichokuwa anakifanya mwanadamu ni kibaya na hakuna jema lolote ambalo mwanadamu alikuwa analifanya. All evil continually. But lakini Haikabadilisha historia. Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Hiyo ni karama, ni neema. Kwa hiyo swala la neema lilianzia mbali. Alianzia wakati Agano Jipya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafundisha kwamba soteriology ya salvation by grace ni fundisho la Agano Jipya. Sio fundisho la Agano Jipya. Sio fundisho la wakati wa mitume, sio fundisho la Paulo. Ni fundisho ambalo lipo kuanzia mwanzo, kuanzia Adam. Mara baada ya kufanya makosa, Mungu mwenyewe akachukua hatua. Mara baada ya kuona wanajifunga manguo ambayo wakifunga leo jioni amesha jua ikichoma na kauka, akasema ngoja nitengenezee mwenyewe nguo nzuri. Akachinja mwana kondoo. Kwa hiyo mwana kondoo, kumchinja mwana kondoo pale ni kumwaga damu, na si kumwaga damu peke yake, lakini pia akavisha vazi ambalo angalau lingekaa naye kwa muda. God is master wise. Ni mwerevu kuliko sisi. Na katika ile namna hiyo basi, katika ile walipoendelea namna hiyo, katika ile kuendelea namna hiyo, Noa akapata kibali, machafuko yameendelea, akapata wachache, lakini baadaye tena wale waliotoka kwenye gharika, unajua jinsi walivyokuwa waovu waliotoka katika gharika, Nuhu alimalizia vizuri. Nuhu mwenyewe alimalizia, alipata neema, alimalizia vizuri mwisho wa maisha yake. Machafuko yanaendelea kuendelea, uovu unazidi kuendelea. Uovu, incest na drunkenness, ulevi na nini. Hata kipindi cha Sodoma na Gomora, uovu unazidi kuendelea. Na huo umeendelea mpaka siku ya leo. Kama si kwa ajili ya Mwokozi, hata sisi ambao tuliko mahali hapa, tusingekuwa mahali hapa. Tumshukuru Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu kwa kumtuma Yesu Kristo ulipowadia utimilifu wa wakati, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Hii sisi mwenyewe tulioko hapa ni kama vile zile nafsi nane ambazo zilikuwa katika safina ya Nuhu. Tulipo hapa ni kama zile nafsi nane ambazo Mungu waite tu familia yako wachache, na wale of course wakapata wakaingia ndani ya safina na wakawa hai. Ndio jinsi tulivyo hapa. Ni masalio machache, wako watu wengi ambao hawana imani ya wokovu. Alisa.
Mwalimu, nina swali nyuma kidogo kwenye justification.
Ndio.
Naona
Hatujafikia huko.
nyuma huku nyuma
Hatujafikia justification. Niko natanguliza tuyauliza haraka haraka basi. Sababu bado hujaanza kusoma justification.
nilikuwa nataka kuuliza kwamba kuhesabiwa haki ni mara moja, si ndio justification?
Ndio.
Vipi kuhusu wale backsliding wanaokuwa wamerudi nyuma kwenye imani? Backsliding.
Backsliding, kuna backsliding. Sio anahesabiwa haki tena, anakuwa ameshahesabiwa haki mara moja. Na tutakapokuwa tunasoma swala la kuhesabiwa haki, justification, tutasema kama vile mtoto anapozaliwa katika familia. Anazaliwa mara moja, lakini kama tulivyosoma tulitoka ule mfano kwa Yesu kumalizia wa mwana mpotevu, alipopotea, aliporudi, sio kwamba alihesabiwa haki tena. Hakuzaliwa tena kwenye familia. Sababu ameshazaliwa, alirudishwa tu katika ushirika. Kwa anarudishwa katika ushirika, na kweli tunaita kuna of course kuna watu wengine wanatoa majina mengine, wanasema kwamba reaffirming the faith, kwamba wanathibitisha imani tena, wana rededicate maisha yao kwa Yesu Kristo, wanatoa maisha yao tena kwa Yesu Kristo. Kuna watu wanatumia maneno mbalimbali, lakini kwa Mungu anavyotuona anaona tu kama ni mtoto aliyekuwa amepotea, afanye nini? Amerudi. Ndio backsliding. Kwa Daudi alipofanya dhambi na Bathsheba, si kwamba aliokoka mara ya pili. Alipomuomba Mungu arejeshee furaha ya wokovu, si kwamba aliokoka tena, sababu tayari ameshazaliwa katika familia ya Mungu. Kilichofanyika pale ni kwamba alirejeshewa ule uhusiano mara baada ya toba ya kweli. Mungu asema kwamba mtoto wangu amerudi nyumbani. Kwetu sisi kibinadamu tunaona kwamba ni kama vile kurudi mara ya pili, lakini kwa Mungu anavyoona anatoa mfano mzuri kabisa kwamba ni kama mtoto ambaye amezaliwa katika familia. Huwezi kuzaliwa mara mbili, huwezi kudisown your child. Ukipata mtoto atakuwa mtoto wako, hata kama jambazi, bado mtoto wako tu, si umezaliwa nyumbani.
Mwalimu, mimi sio swali, nikusaidia.
Ndio.
Kuna hii ambayo umesema kuhusu mavazi. Sasa kuna jinsi ambavyo labda ukisikia walimu wengine au wanaofundisha neno labda wanaona kwamba wanasema kuhusu mavazi kwamba labda ninavyofikiri haya mavazi yaliyovikwa waliojivika Adamu baada ya kosa, ilifika sasa Mungu alipoona wamekosa akachinja kondoo, Akawavika lile vazi. Na tunaposoma somaga nikifikia kwenye mambo ya Kaini na Habili, naye alitoa sadaka ya unga na mwingine akatoa damu ikakubalika. Nilikuwa nataka kusaidia hapa, ni kweli kwamba labda Adamu angeweza kuchukua kwenye mifugo yake aliyopewa na Mungu na akawapa majina, angeweza kutoa mwanakondoo naye achinje atoe sadaka kama Nuhu alivyotoa madhabahu, ingeweza kwamba dhambi isingeingia. Maana ni kama yani angegundua na angefunua aweze kutoa mnyama kwenye mifugo yake amwage damu, eti inasemekana kwamba dhambi isingepata nafasi. Sijui kama ni kweli, mwalimu tusaidia.
Dhambi ilishaingia. Na dhambi ilishaingia, na kwa sababu dhambi ilishaingia, lazima utakaso utoke kwa mtu ambaye hana dhambi. Sasa Adamu kama asingeweza, kwa sababu tayari ndio mwenye dhambi. Na ndio maana lazima mwanakondoo lazima awe mkamilifu. Na aliyekuwa anatakiwa kama mwanakondoo lazima pia awe ni mtu ambaye ni mkamilifu. Na ndio maana hapo nakuja doctrine ya na ni fundisho la upatanisho. Anayefanya upatanisho ni nani? Yesu Kristo, of course, na hata Yesu Kristo, lakini pia hata wale wanyama waliochinjwa walikuwa wanachinjwa katika hali ya kuwakilisha ukamilifu. Na ndio maana anatakiwa kondoo ambaye ni mkamilifu, kondoo ambaye ni safi. Lakini pia ni kweli hapo ni watu wanataka kupanua mawazo yao kwamba labda Adamu ingegundua haraka haraka kwamba Hawa amefanya dhambi, kwa hiyo akachinje kondoo haraka wa hiyo pia hiyo akili asingekuwa nayo, kwa sababu bado hiyo neema ilikuwa haijatokea mpaka pale Mungu alipochukua hatua yeye mwenyewe. Sababu ndio maana inatakiwa ni neema. Sio ingefanya ingeonekana amefanya. Ingawa ni matendo yake, kitu ambacho kingeweza wokovu tena. Kwa hiyo lazima mwingine amfanyie, sababu yeye alichoambiwa afanye ni hiki, na kile alichoambiwa afanye ameshindwa, basi kingine chochote asingeweza. Kwa hiyo ni utii peke yake. Na swala la kumwaga damu, kwa sababu kumwaga damu alianzisha Mungu mwenyewe. Alikuwa bado hajaanzisha. Kwa hiyo asingeweza kujianzishia njia yake ya wokovu. Kwa hiyo mtu aliyefundishwa pia na yeye nafikiri ni mwalimu wa uongo, kwa sababu huwezi alikuwa hawezi kusingeweza kujianzishia. Sababu swala la kumwaga damu limekuja, Mungu amelileta. Sasa huwezi kujua, inawezekana Mungu ingeamua kwamba sio kumwaga damu, ingekuja na njia nyingine. Sasa wewe Adamu uchinje kondoo alafu Mungu aje na mpango mwingine wa wokovu. Unaona umetumia njia zako pia. Okay, na mimi niongeze kwa hiyo mwalimu wako pia kwamba na mimi niongeze kwamba ili kuweze okay, Adamu ingechinja kondoo kwamba nimetenda dhambi, achinje kondoo, alafu Mungu aseme kwamba ili mwanadamu aokolewe. Sasa kwamba labda anywe nywele zote.
Yaani kabla dhambi haijaingia alikuwa mifugo. Maana inaonekana kwamba ardhi ililaaniwa baada ya kwamba hata Adamu kupata ufumbuzi kwamba ngoja na mimi nifanye madhabahu kama Nuhu yeye alipoona ameshatoka kwenye safina akaona huyu Mungu aliyeniokoa ngoja nimtengenezee madhabahu.
Kwa sababu wakati wa Nuhu dhambi ilikuwa imeshaingia.
Sasa yeye aliyepewa
Wakati wa Adamu ilikuwa ni kila kitu kilikuwa ni safi. Yeye Adamu mwenyewe ni mwanzo wa ndio asili ilianzia pale. Anguko la mwanadamu. Tofauti kabisa na Nuhu ana cha kujifunza kwamba nisije nikafanya kama aliyefanya kwanza. Baada ya hapo, hapo kuna kitu ambacho lazima tukumbuke. Mara baada ya kuchinja kondoo pale bustani ya Eden, Mungu alimfundisha sasa Adamu. Kama mchungaji alimfundisha, kama alipeleka chuo cha Biblia au ni nini, alimfundisha kwamba walikuwa na college ndogo, walikaa pale na sio alihitimu certificate au diploma sijui. Lakini naamini Adamu alikaa na Mungu akamfundisha kwamba kuna soteriology, na ili kwamba mwanadamu arudiane na uhusiano na Mungu kuna nini? Ondoleo la dhambi kwa kumwaga damu. Wote tayari alishafundishwa. Na mara baada ya sasa hapo sio ni hapo ni baada ya anguko, kabla ya anguko hilo wazo la damu lilikuwa halipo kabisa. Sababu ilikuwa sio fundisho. Fundisho lilikuwa nini? Usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo swala la kuchinja ilikuwa halipo kabisa, ilikuwa halipo. Wala sio katika mpango wa Mungu wa uumbaji, hakumuumba ili kwamba achinje kondoo au achinje mwanambuzi au mnyama. Mara baada ya kumfundisha, ndio maana tunasema okay, hii pia ni controversial issue, ni swala la mabishano. Sababu kati ya sadaka ya Kaini na sadaka ya Abeli. Sababu kuna mtu anasema kwamba Kaini alikuwa ni mkulima, sio? Na Abeli alikuwa mfugaji. Kuna mtu anasema kwamba kila mmoja alitoa kile ambacho ni kazi ya mikono yake. Kwa upande mwingine kila mmoja alikuwa sahihi kwamba Kaini kazi yangu ni nini? Mazao, akatoa mazao. Abeli mifugo, akatoa mifugo. Kwa hiyo kwa shule zingine au kwa mfumo mwingine wa teolojia Wanasema kwamba kila mmoja alikuwa sahihi, kwa sababu kila mmoja alitoa kazi ya mikono yake. Ni kama tu leo, kama wewe ni mkulima, ukipeleka sadaka kanisani ukapeleka debe la mahindi, na mimi nifanya kazi nikathaminisha nikapeleka 10,000, ni kitu kile kile. Mimi nifanya kazi sina mahindi lakini na 10,000, lakini mimi sina 10,000 na mahindi debe moja. Wewe unapeleka kazi ya mikono yako, unapeleka kazi mwingine anapeleka jogoo, kuku ni mfugaji, au unapeleka mbuzi ni mfugaji. Lakini kwa kesi ya Kaini na Abeli tofauti kabisa, kwa sababu mara baada ya anguko Mungu alikaa nao. Na nafikiri tumesoma kwenye somo fulani, kama sikumbuki last semester kwenye Westminster Confession of Faith. Nafikiri tulisoma hiyo kwenye Westminster Confession of Faith, nilisoma, nilifundisha mwenyewe kwamba katika kipindi ambacho alikaa, kwenye Kiingereza Biblia inasema in process of time. Na ndio kusema hilo neno in process of time, na maana kuna taratibu ambazo walikuwa wanazifanya, sio kitu kilitokea siku moja papo. Ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika na tayari wameshajua kwamba sadaka sahihi inatakiwa ni ondoleo la dhambi, kwa sababu nini? Kumchinja mnyama. Kwa hiyo Abeli na Kaini walikuwa wanajua, na Adam kama mchungaji alikuwa ameshawafundisha kwa jinsi ambavyo alipokea mafundisho kwa Mungu, alishafundisha watoto wake kwamba ili mpate ondoleo la dhambi, sasa mambo ya damu yanafanya nini? Yanaanzia pale. Kwa hiyo katika muda ulioendelea, Kaini kwa sababu hakutaka kusikiliza, akasema wala lazima nimfuate ndugu yangu, na kutoa mikono mwenyewe. Kwa hiyo pia ule Mungu hakupenda sadaka, sababu ule moyo hakutaka kwenda kujua jinsi gani ambavyo afuate mwenzake, yeye ajua kwamba sadaka inayotakiwa ni nini? Ni ya mnyama. Hilo ndio kosa ambalo tunasema la Kaini mara nyingi sana kwamba moyo wake haukuwa safi, kwa sababu hakutaka kujua jinsi gani ambavyo atatoa sadaka ambayo Mungu alikuwa ameshaiagiza katika taratibu za Mungu za kiutoaji kawaida. Naomba tuendelee. Agano la neema, tunakumalizia. Agano la neema kwa haraka kabisa tafadhali. Naomba tumalize dakika chache zibakie. Asili ya agano la neema, agano la neema, na kama neema, jinsi ya kuzungumzia neno neema, ni neema, ni kitu ambacho unapewa ambacho hukustahili. Lilianzishwa na Mungu baada ya kuanguka kwa mwanadamu katika bustani ya Eden kwa ajili, na ile ilianzishwa pale ambapo injili ya kwanza ilipohubiriwa katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15. Na Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15 alizua vizuri kabisa kwamba kuna injili ya kwanza ambayo inaambiwa kwamba yeye mwenyewe Mungu ataleta uzao ambao ni wa mwanamke, na kupitia uzao wa mwanamke ndio ambao utaharibu uzao wa nyoka. Na katika hii sasa uzao wa mwanamke ndio ambao utaleta baraka, utaleta hali njema duniani. Na of course ukijaribu kabisa ndio pale chini mstari 21, na jinsi ambavyo anachukua hatua yeye mwenyewe ya kuchinja mwana kondoo na kufunika. Na haya yote ni kwa sababu ni Mungu mwenyewe anatenda, ni neema, ni Mungu mwenyewe anatenda, si kama mwanadamu alistahili, kwa sababu mara baada ya kuanguka amekataa, ameshindwa kutii amri za Mungu. Kilichotakiwa nini? Kufa utakufa hakika, ingekufa tu mwanadamu wote waishi wateketee. Sasa mpango wa Mungu ni nini? Tuzungumza pale mwanzo. Kwani Mungu amemuumba mwanadamu amfurahie na kumtukuza milele, enjoy and glorify him forever. Sasa kama ni forever, maana kama sasa mpango wa Mungu ungebadilishwa na uovu wa mwanadamu, ungebadilishwa na uovu wa shetani. Mungu akaandaa mpango mwingine sasa wa kumpata mwanadamu ambaye atamfurahia na kumtukuza milele. Ndio akaandaa wokovu na yeye mwenyewe akatengeneza. Na kwa hiyo wokovu wa mwanadamu hautegemei matendo mema au sifa za kibinafsi. Naweza kusoma katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 9, wa Tito pia. Inategemea kabisa kazi iliyokamilika ya Kristo katika maisha yake na kifo chake pale msalabani. Katika kuelewa agano la neema, wokovu hauna masharti kabisa. Yaani msingi tu. Unaposema neema, maana yake ni kitu ambacho ulikuwa ustahili ukapewa, ni karama. Sasa pale mwanzoni askari anakwenda vitani anapewa mshahara, lakini wakati mwingine anapewa incentives, anapewa motisha. Ile motisha ni neema, hukustahili lakini unapewa. Kuanzia leo naomba askari wote wasimama, alafu nitawapa, watapewa maji ya kunywa, watapewa juisi, watapewa kinywaji fulani. Hiyo haiko katika ratio ya kawaida ya kijeshi. Wewe unapewa tu kwa sababu ni neema, ndio karama. Hii inaenenda na ukweli kwamba mwenye dhambi hawezi kujiokoa mwenyewe, ni totally depraved. Amekufa, hawezi kusikia sauti ya Mungu. Sababu tayari amekufa katika habari ya dhambi. Yaani yuko katika hali ya dhambi na hawezi kusikia habari ya mambo mema.
Mwenye dhambi anahitaji Mwokozi anayeweza kuwaokoa kutoka katika dhambi zao, na Mungu alionyesha huruma yake kwa njia ya Yesu Kristo mwana wake wa pekee, kufa kwa kumwaga damu yake na kwa ajili ya upatanisho wa dhambi za mwanadamu na kufanya upatanisho kamili kati ya wenye dhambi na Mungu mtakatifu. Dr. Koo anaweka sentensi kuhusu neema akisema kwamba ni utajiri wa Mungu katika gharama ya Kristo. Kwa hiyo the God's riches in the expense of Christ. Pamoja kwamba ni bure, sio bure kwamba haina gharama. Unaposema neema ni bure, ni bure katika sisi tunaopokea. Lakini sio kwamba ni bure kwamba haina gharama, kwa sababu iligharimu nini? Kifo cha Yesu Kristo. Iligharimu maisha ya Yesu Kristo. Iligharimu mateso ya Yesu Kristo. Ilimgharimu Mungu ashuke, achukue asili ya binadamu, aishi maisha ya mateso ili kwamba sisi tupate wokovu. Kwa unaposema neema ni bure, wokovu ni bure, sio bure kwa sasa. Ni bure kwa sababu hatuwezi kufanya kitu. Lakini sio bure kwamba hauna gharama yote. Una gharama kwa sababu tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama fedha, bali kwa damu ya thamani. Hiyo damu ilitokanaje? Kifo. Kwa sio bure vile. Unasema tena wokovu ni bure, ni bure, ni bure. Sangine hilo neno bure linaweza ikawa bure too much mpaka tukachezea wokovu kwa sababu si bure. Sio bure. Ilimgharimu Kristo kufa. Na ndio maana pale pengine anasema kwamba unapotenda dhambi ni kama vile unapeleka Yesu Kristo msalabani mara ya pili. Kama unataka asulubiwe tena, kama ateseke tena, hiyo sio bure. Amudi, nikuchukua nikakutoboa misumari hapo, utajisikia? Nipige mijaledi. Nikuchukue tena mwambie pale uwanjani, alafu sio kwa siri, sio kule chumbani kwenye kitanda chako, pale public. Avuliwe nguo, naanza kupiga mistari mijaledi na nini na fimbo. Utajisikiaje? Very embarrassing, sio? Sasa tunapoishi maisha ya dhambi ni kama vile tunaona kwamba Kristo bado sadaka yake ambayo aliifanya kwa mateso, kama tunaona kwamba bado haitoshi. Kwa hiyo kama tunataka tumwaibishe, tumuone tena akipigiliwa pale msalabani tena akiteseka, akitemewa mate, ili kwamba when we live in sin, tunapoishi maisha ya dhambi tunamwaibisha Kristo kama kumdhalilisha, ni kama ndio maana wakati mwingine tunaita kama kukufuru. Ni kama kufuru kwa sababu unajua kabisa unachotenda ni dhambi na unajua matokeo yake ni nini, lakini unatenda tu. Dhamira yako ya kushuhudia kabisa kwamba unachotenda ni kibaya, lakini unatenda tu. Roho wa Mungu ameshakwambia kwamba usifanye hiki. Sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu, hasa ambao tumeokoka, lakini bado anafanya tu, anafanya tu. Neema ni utajiri wa Mungu katika gharama ya Kristo. Kristo aligharamia, ndio maana ikaitwa ni neema. Sio bure kwamba ni bure kweli. No. Ukiri wa imani wa Westminster unasema mwanadamu kwa kuanguka kwake akiisha kutoweza kuishi katika agano lile, Bwana aliridhishwa kufanya agano la pili liitwalo agano la neema, ambalo hutolewa kwa wenye dhambi bure uzima na wokovu katika Yesu Kristo, akihitaji wamwamini yeye tu wapate kuokolewa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumwamini. Namwamini Yesu Kristo, namwamini. Kisha muamini, then tutende matendo mema ambayo kuanzia mwanzo Mungu aliahidi tuenende katika hayo. Patanishi wa agano la neema sio mwingine, ni Yesu Kristo peke yake ndio patanishi. Kwa hiyo naweza nikakuuliza swali kama hili. Naweza tu nikakuuliza sababu hata kama sio topic yake, lakini pia sababu hii nafikiria maswali kama ningetakiwa uulize wakati niliposoma anthropology, sababu mambo ya agano na nia ya anthropology. Au sababu imejitokeza, naweza nikakuuliza pia, nani patanishi wa agano la neema? Naweza nikakuuliza alafu nikaandika Yesu Kristo, nikaandika Musa, nikaandika watu wanasema Musa. Sasa kama uelewi au nini? Msicheke, ni kweli. Nauliza maswali very tricky, alafu na majibu very funny, alafu anachagua ile funniest, ile ambalo ile kuchekesha mtoto wa mtu anaandika pale. Hapo mwenyewe nikisaisha nacheka kwanza. Kwa fikiria kweli au nini? Sasa katika hata mpatanisho wa neema katika Yesu Kristo, labda Yohana, kitabu cha Yosefu. Maana ni Yosefu. Usicheke. Inatokea hivyo. Sio sasa kwamba alikuwa amesinzia au ni hawa mtu au ameamua kuandika ile kuchekesha. Unajua zingine wanafunzi kimsingi agano la neema sio agano Agano la Agano Jipya peke yake, kama tulivyozungumza tena, limeanza kuanzia kule mwanzo, mara baada ya anguko ndio agano la neema limeanzia mahali pale, na ile agano ni moja kwenye Agano Jipya na Agano la Kale ni kitu kile kile kimoja, lakini utendaji wake ni tofauti. Kwa hiyo ni agano moja lenye utendaji tofauti, ni agano la neema lile lile, lakini utendaji ni tofauti. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo katika Agano la Kale vilifanyika kwa mifano zaidi na Agano Jipya limefanyika kwa uhalisia, ndio tofauti, lakini ni moja kwa sababu ahadi ni moja. Ahadi ni nini? Nitakuwa Mungu wako. Hiyo ndio ahadi ambayo Mungu ametoa katika agano. Kuanzia kitabu cha Mwanzo, nitakuwa Mungu wako, katika kitabu cha Ibrania, nitakuwa Mungu wako. Lakini pia ujumbe ambao unatolewa, ujumbe wa Injili kuanzia Mwanzo na Agano Jipya, ujumbe ni sawa ule ule kwamba wokovu ni wa Bwana. Kitabu cha Yohana, kwa Yohana anasema wokovu ni wa Bwana, Yohana 2 mlango mstari wa 9, lakini pia kitabu cha Matendo mlango ule wa 4 mstari wa 12, wala hapana jina jingine tulilopewa na wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wokovu ni wa Bwana. Agano la Kale wokovu ni wa Bwana, Agano Jipya wokovu ni wa Bwana. Lakini njia ya wokovu, hakuna njia mbili za wokovu, bali njia ya wokovu ni moja, Yesu Kristo, imani kwa Yesu Kristo pekee. Kwa hata kama ni agano la kuanzia Adam, kama tunategemea tumkute Adam mbinguni kwamba aliokoka, aliokoka kwa sababu alimwamini Yesu Kristo ambaye atazaliwa kwa imani. Aliamini kwamba kuna mtu anaitwa Yesu Kristo atazaliwa, atakufa kwa ajili ya dhambi zangu. Alimwamini. Kwa hiyo ni imani. Njia ya wokovu ni ile ile kwa neema, kwa njia ya imani. Waliamini na sisi pia tunaamini. Wenyewe wanaamini Yesu atakayekuja, sisi tunamwamini Yesu ambaye ameshakuja. Kitu ni kile, ni imani ile ile. Tofauti huyu wao wanaangalia, wenyewe walikuwa wanaangalia atakuja, sisi tunaangalia ambaye ameshafanya nini? Ameshakuja tayari. Yote ni imani. Lakini pia mpatanishi ni yule yule mmoja, Kristo yeye ni yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo mpatanishi wa agano ni mmoja yule yule ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia sacrament ambazo tunazitumia bado tunaamini katika sakramenti mbili za Biblia. Agano la Kale waliamini sakramenti mbili, na sisi pia tunaamini sakramenti mbili. Sakramenti za Agano la Kale zinatofautiana na za Agano Jipya. Kwa nini? Zile za Agano la Kale zilikuwa ni sakramenti za damu. Kuna kitu tunaita ni blood sacraments. By the way, sakramenti za Agano la Kale ni mbili. Ni zipi hizo? Fred. Sakramenti za Agano la Kale ni mbili. Zitaje. Moja. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili. Mwaka wa pili. Mwaka wa pili. Majibu kama ujue. Watu mwaka wa kwanza utajibu.
Pasaka na tohara.
Pasaka na tohara. Sacrament, maswali kama haya ni maswali ambayo unajua kuna mwingine pia hapa hajui, sawa? Kuna mtu nikiuliza hili swali sasa hivi nimeshajibiwa atashindwa kujibu, sio unakuwa umelala. Niulize mtu atajibu. Niulize. Tamwaibisha, nitamdhalilisha sio. Najua kuna mtu anamuuliza sasa hivi na hataweza kujibu na uhakika. Roho Mungu ananishuhudia. Yaani nimeshajibiwa vizuri lakini mtu akimuuliza sasa hivi atakuangalia. Kuna sakramenti ambazo tunaita ni sakramenti za damu za Agano la Kale, ambao kuna tohara na Pasaka. Hizi zote katika tohara damu ilimwagwa, pia katika Pasaka mwanakondoo alichinjwa, damu ilimwagika. Tohara ilikuwa inawakilisha kwamba huyu mtu anatambulishwa kama ni jamii ya Abraham, familia ya Abraham, familia ya Israel, utambulisho. Pasaka ilionyesha ukombozi kutoka Misri, utumwani Misri. Agano Jipya tuna sakramenti mbili, biblical sacraments. Kuna kanisa linalofundisha sakramenti saba, sisi hatufundishi saba, tunafundisha sakramenti mbili ambazo ni zipi? Meza ya Bwana na sasa ungeanza kabla tulivyopanga kwenye nani? Tohara na nani? Tohara na Pasaka. Agano Jipya, ubatizo wa maji na meza ya Bwana. Nashukuru sana Juliet kwa sababu umesisitiza sana ubatizo wa maji. Kwa sababu mtu anasema ubatizo tu, ubatizo wa maji. Napenda hiyo sentence, mimi naipenda hiyo sentence. Kwa hiyo walimu wengine wanakataa, lakini mimi nasisitiza ubatizo wa maji. Na nikifundisha mahali kwa mimi nasema ubatizo wa maji sababu kuna watu ambao wanasema ubatizo. Sasa ubatizo ziko nyingi. Wengine wanasema kwamba ni umebatizwa na Roho, Ubatizo wa maji ndio sakramenti ambayo ya Kibiblia. Na hizi zote ubatizo unatupa hizi Agano Jipya ni bloodless, hazina damu. Tunaposhiriki meza ya Bwana kuna damu inamwagika. Meza ya Bwana, alesi kama kuna makanisa yanayochinja mbuzi. Kuna makanisa yanayomwaga damu. Nauliza nyie, kuna kanisa linalomwaga kama niliposema mimi tunamwaga damu. Ile Pasaka unaposhiriki meza ya Bwana. Kuna kanisa linalochinja. Mwangu mnachinja? Mwangu unanyosha. Eh? Hujanyosha? Mbona unafanya hivyo? Tunaita ni bloodless sababu tayari damu imeshafanya nini? Imeshamwagika damu ya Yesu Kristo. Wale wa Agano la Kale walikuwa wanafanya tohara, walikuwa wanamwaga damu ya mwana-kondoo kwa sababu ya damu ambayo inakuja kumwagika ya Yesu Kristo. Sisi sakramenti ni zile zile kama jinsi ambavyo sakramenti ya tohara ilikuwa inatambulisha wale ambao ni taifa la Israeli, sakramenti ya ubatizo wa maji inatambulisha wale ambao ni katika familia ya Yesu Kristo, wale ambao ni corporate body of Christ. Na hao mara nyingi tunasema kwamba ubatizo wa maji sio wokovu. Kwa hiyo sasa ukienda Lutheran wanasema ni sehemu ya wokovu, lakini ninachoamini ubatizo wa maji ni sehemu ya kuingiza watu katika utambulisho. Na ubatizo wa maji mara nyingi sana unaingiza watu katika registry. Tunatumia neno registry ya kanisa. Na neno registry maana yake ni kwamba wanapoingia wako ambao wanasikiliza injili wanaokoka, lakini pia kuna ambao wanaweza kuwa wamebatizwa lakini bado hawafanya nini? Hajaokoka pia. Watu wanaingia wamebatizwa, wameingia ndani ya kanisa lakini bado hajaokoka. Kwa hiyo ubatizo wa maji kama ubatizo wa maji wenyewe hauokoi. Ila neno linalohubiriwa linaweza likatumia ile sakramenti kumfanya mtu akaokoka. Lakini sio ubatizo unaookoa. Lakini mtazamo kama tu jinsi ambavyo tohara ya Agano la Kale kuna watu ambao walikuwa wanapaswa tohara ambao ni uzao wa, lakini sio Israeli wote walikuwa wame Israeli kweli kweli. Hapana, kuna Israeli ambao walikuwa bado wanamkataa Yesu Kristo, wanamkataa Masia. Kwa bado sio kwamba Israeli yote bado ni familia ya Abraham, hapana. Wako ambao walikuwa ni wanaingia tu pale ili kwamba waepuke kuuawa, waepuke vita, waepuke wapate zile baraka za kawaida, kupewa ardhi katika jamii ya Kiisraeli. Lakini sio kwamba wote wanapaswa tohara wanaingia kweli. Na ndio jinsi ilivyo pia katika Agano Jipya. Hali kadhalika sakramenti ya meza ya Bwana. Hapo shiriki sakramenti ya meza ya Bwana tunakumbuka ukombozi, tunaadhimisha ukombozi, tunatangaza mauti ya Yesu Kristo, jinsi ambavyo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kumwaga damu yake ya thamani. Sakramenti ni moja, ni mbili zile zile ambazo Agano la Kale na Agano Jipya zina uhusiano ule mmoja. Tuishie mahali pale, lakini tunapokutana tena, Mungu akipenda, kama Yesu atachelewa kurudi, tutaenda sehemu ya tatu ambayo sasa inazungumzia kuhusu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, na tumepita na kwa tuombe. Let's pray. Gracious eternal Heavenly Father, Lord of glory, we thank you for how you have brought us even to the end of this class for this morning session. May you continue to be with the students, especially for the rest of the class.